Chizika on Chizzi Podcast is to interview sessions with Rapture Scientist
Jemo straight out Mtaani TV Kenya.
Wanjiku.
Wanjiku. Leo tuko na Wanjiku hapa hivi, tumemuita hapa hivi tukae naye chini because there's a video ambayo ilikuwa online, ilikuwa on all online media outlets, na ilikuwa basically Wanjiku alikam on social media na akasema there is a guy who is a media personality alikuja, and then there was sexual relations which left her pregnant, and then the pregnancy wasn't like very smooth. Kulikuwa na shida mbili tatu, mtu alizaliwa immaturely, but the bone of contention is like the father of the baby aliingia mitini. Wacha nitumie sheng ile tunatumiaga huko, aliingia mitini. Na hiyo story imekuwa ikitrend on like all online media. Ndio maana tumemuita hapa hivi akuja tueleze from the beginning.
Na mpaka yeye mwenyewe akakuja mpaka the husband ni the daddy.
Okay, tutumie jina gani? Which name do you want us to use to refer to the guy you are talking to? Give us the name that you are comfortable with.
Baba ya mtoto.
Tutumie tu baba ya mtoto.
Eh.
Ah, sasa.
Sawa.
Baby daddy mbaya.
Ah ah.
Ah, baba ya mtoto.
Toto.
Mm.
So baba ya mtoto, the story is baba ya mtoto after ume reach out, from what I got from the text messages, he was non-responsive.
Yeah.
And then you ended up in the hospital, and then ukakaa kwa hosi for 3 months.
Mm.
Mtoi wako alizaliwa immaturely, si ndio? Before premature, before 9 months.
Alizaliwa premature. Mm. Yeah.
Yes, so tunaweza tukaanzia hapo from the very very beginning, vile ulikuwa umecome online.
Mm-hmm.
So tell us how you and this guy you first met.
So Kerry and I, we've been friends for a while. I think from 2023. Yeah, we were friends. We were talking, and of course, we ended up having sexual relations na nika get pregnant.
Was it an affair?
No, not really.
So yeye mwenyewe he can't say that you are his girlfriend.
Yeah. No, we were not dating. Like, but venye tulikuwa tunaongea na wewe si venye naweza ongea na wewe. Like venye tulikuwa tunaongea na yeye, it's not the same way I talk to other men, of course.
Oh, so let me get this straight.
Yeah.
You had feelings and he had feelings. Ama it wasn't something to do with feelings.
Ilikuwa tu ka kitu.
Yani ilikuwa iko tu, yani iko tu.
Oh, okay.
Mm.
Sawa sawa basi. So umejuana na Uchali from 2023.
Hata before kidogo tu hizo ni wakata, kuna mahali umesema mkaanzanga sexual relations.
Yeah. No, we never used to sleep together. Mm.
Oh, okay, sawa, endelea Rapture.
Oh, sasa. So umesema ulijuana na msee 2023, si ndio?
Mm.
But according to the story that was online, that this guy just met you like that once.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza hapo pia.
According to the story that now he's because pia yeye pia amesema his side of the story is like you only met once.
He's giving.
Is that true?
We didn't meet once. Of course, I think alitaka tu kujitetea kwanza, hakuwa na expect nitakuja niseme hiyo story. Alikuwa anafikiria nitanyamaza, niteseke na huko na mtoto, yeye endelee kufanya upuzi zake huko Berlin and stuff. Yeah.
Oh, so basi tuelezee basi how basi you ended up making a baby, because kama mko mnaongea sana and then you were not dating, it was not an affair, na yeye anasema it's a one night stand, but wewe anasema you've been friends for a while.
Yeah, we've been friends for a while. So, hiyo siku nilienda kwake, hata siwezi sahau, ilikuwa 24th of June 20, last year.
2020?
So on that day we were talking, akaniambia niende nimtembelee. Okay? So I go to his place, tuka hang out the whole day. Jioni I wanted to go back home. Akaniambia, "No, don't go. You can sleep over." Yeah, so of course when I ended up sleeping over, mind you, during the day we were just hanging out like friends. Nothing, mi sikuwa nafikiria anything. So at night when I spent the night there, that's how we ended up having intimacy.
Oh, so ni ukweli ilikuwa hiyo mara moja na ndio ika happen.
Yeah, I'd never been with him sexually before. Yeah.
And about ile story alisema ya kukua ulimwekelea.
Honestly, ati sasa mimi nikae niseme wewe ndio naekelea, na hata ukini ghost all this time, uniignore, ukose kupick calls, ning'ang'ane ati nimesema wewe ndio naekelea na nikwame na wewe when the baby has a father.
Okay, according to Kerry, he said that you are already pregnant.
When you had relations?
No, you see, that's just a way of him coming to protect himself. Ndio muone he's a good guy. There is no way angeacha mtoi. Yeah, but aliacha mtoi.
Okay, so tuko 20
Mind you, like I'd been celibate for like 3 years before I got yeah.
For fertility ilikuwa mwecheche.
Yes. I'm looking at the message. I don't know who leaked this message. Ni wewe ama?
Ni Kerry, ni Kerry.
Oh, ni yeye ndiye alileak.
Eh, ni Kerry.
Ah, yeah, okay. Hey, how are you? I don't know what the silence means. Kerry. First of all, before atanisome, is it message zote ama kuna messages haziko?
Okay, like hapo hiyo place
Kichabu, hebu take a look. Hizo ni zile tuliget online.
hapa messages zote ziko, but after hapo like hakutaka kupost what was after that.
Oh.
So alienda akachukua ile part yenye mimi nimesema nita take responsibility. Hiyo part peke yake ndio alichukua, but before and after he didn't post
Oh, okay.
Aya, sasa kidogo tu Rapture hapa kwa messages naona kama ni mbali kidogo juu sasa hapo already tuko na mtoto, sasa mambo ya responsibility
anything.
Aha.
kikam. So nadai tuanze
Tuanze na mahali before.
before hii saa ni 24 June 2025 ndio umeenda, si ndio?
Yeah. Yeah.
Then unakaa mkulani uko na ball after how long?
After kama 3 to 4 weeks.
3 to 4 weeks. So hii tunaongelelea 24th July.
Yeah. July. Yeah, nilikam hizi messages hata ni za hiyo nimeona ni 25th July.
Oh. Ni zile time yenye so after umerealize uka reach out.
Yeah, nilimwambia after tu juu nilikuwa na feel weird after like for some weeks. Nikasema, ai, mi sigonjekangi, acha tu niende nipime ball because I've had sex, so probably I'm pregnant. Nikaenda nikanunua kit, of course nikapima ball na nikamwambia. Yeah.
Okay, after kumwambia.
Nilimtext. Sasa haezi leta hizo messages. So nilimtext nikamwambia nimepata niko pregnant. Akaniambia, "Whatever decision you make, I will support you." That's what he said.
Okay. Unajua
Hiyo ilikuwa ni 25th June. Vile ulikuwa ulijua kwa pregnant.
Like after July.
Or July after ushajua kwa pregnant.
Yeah.
So that is the first conversation.
Yeah.
After umwambie you are pregnant, alisema whatever you decide is going to go with.
Yeah.
mi nikiwa manzi, okay, sasa na try tu kuimagine kama ningekuwa manzi alafu nipate ball ya msee aniambie whatever utafanya. So jua hii whatever kuna option ya kuget rid of. So hii from the hiyo response ushaget tu ni msee mwenye hayuko hizo story.
Yeah. Like, nilikuwa nishajua mtu akikwambia hivyo hiyo ni code ya siko idhaa like
Whatever you do nayo ni ngori.
So alikuonyesha from the first time ulimwambia uko na ball that is not ready.
yeah, like actions zake zilikuwa zinaonyesha hayuko ready.
Okay, tuseme hata before umwambie ile time yenye sasa mlikuanga sasa tuseme tu kwa mechi hiyo time yenye mna hang out like zile jokes za by the way na akaweza kama.
No, we didn't talk about such, yeah.
Oh, so until sasa ika happen uko na ball.
Yeah.
Okay. So imekuja imefanyika, so tuko 25th July.
Na mi nikiuliza Jemo, because anasema yes, anajua ali have unprotected sex, so like hawako ametake precaution, like si alijua ame have sex, so like kwetu rada tu mapema, like ama
Oh, by the pia.
Like the P2, so unamaanisha the P2s? Oh.
exactly, because sasa so far sasa inamaanisha hawakutumia protection in terms of condoms and so saa the next point si ni P2 sasa ndio nauliza.
So me, I knew, nilikuwa najua niko safe because nilikuwa nimemaliza kwa period like 3 days ago. Nilikuwa najua there is no way I could get pregnant. Yeah.
Wow, ulihesabu.
Nilikuwa
Pole pole mazee. Wow.
Ulihesabu dates. Oh, so na ikikuja because I'm trying to understand vile mlikaa mkaget these relations because you're just hanging in the house during the day and then kufika jioni anakwambia, "Can you spend the night?" So huku jijazia ati inaweza go down.
Like okay, funny enough mi sikuwa na mind. Sikuwa na mind.
Na pia kama inge go down unasikia alikuwa safe.
Oh.
Na pia alikuwa amesema conversation yenye walikuwa na have na Kerry si yenye wanaweza have na Jemo, so definitely.
Sasa
Yeah.
So during the day there was like, touching each other.
No.
Okay.
No.
It happened at night.
Yeah.
Okay, sasa na you are all like, ni wote mlikuwa mmekubali the.
Yeah.
It was not like he was trying to kiss you without you wanting or anything.
No.
Wewe ulikuwa uko?
Ako in.
Ilikuwa consented.
Ilikuwa consented kabisa. Everything was.
Aya, so tuko July rapture sasa.
Okay, sasa
So July after amekwambia hivyo then?
tuko July after you have already
So mimi nikadecide sitaki kukaa na ball. Nikamwambia, akaniambia atanitafutia pesa. Oh, like after nimemwambia, akaniambia atanitafutia pesa, akaniambia next week. Hiyo wiki ikafika hakunitumia do. Nikamkumbusha. So tukakaa, akaniambia next week sijapata do, nitakutumia do next week tena.
Next week ingine sasa.
Nikamwambia next week ni mbali, wacha nione kama mimi nitapata pesa.
So hii time sasa time inaendelea tu kusonga.
Yeah, juu nilikuwa naona like time ikienda nitahave tu kukaa na mtoi.
Yeah.
So nikamwambia next week ni mbali, wacha nitafute do. Hii time namwambia acha nitafute do, kwa akili yangu nikajiambia huyu msee mwenye hajaniongelesha the whole week na najua niko pregnant, nikienda nitafute whatever means ni get an abortion na kinirambe, hata kuwa ataenda akiendaga. So nikasema, ndo nikamtext nikamwambia nimeamua sita get rid, nitakaa na mtoi na nita take responsibility. Juu nilikuwa of course nishaona actions zake ni za mtu mwenye hayuko hapo. Yeah. Nikamwambia nitakaa na mtoi. After kama one day nikamtext nikamwambia nimechange mind, nitafutie tu pesa niende ni get an abortion. Na nikashindanga nikimkumbusha juu reason nilikuwa nataka yeye atume pesa ndio asiwahi kuja aniruke in case kitu inifanyikie, asiwahi kuja aseme ati mimi nilimwambia keep, nilimwambia whatever decision she makes I'll be there.
Oh,
So nilikuwa nataka yeye anitumie pesa nitoke kwa nyumba niende na nimwambie nimeenda, ndio in case anything happens, hata in case nikuwe na complication atakuwa there kulipa the extra medical bills. Yeah, si ati kinirambe alafu ani ghost kabisa na ani block. So nikaenda kumwambia nitakaa na mtoi. After nimemwambia sitakaa na mtoto, hakuniongelesha for like a day or two.
After umemwambia hautakaa ama utakaa na yeye?
Sasa si nilimwambia nitakaa, alafu nikamwambia sitakaa na mtoto. Hakuongea for a while. Mi nangoja nitumie pesa, nashinda nikimkumbusha kila siku. Nilikuwa naamka 3 a.m. namtext, namuuliza kama amepata do ya kunitumia.
Hizo messages ulizidelete ama unakuwa nazo?
Mi by the way nikiwa hosi nilikasirika na hii mambo yote, nikadelete kila kitu.
Oh, ulidelete everything.
Oh.
Oh, aendelea basi.
Yeah, so nilikuwa namkumbusha daily. Nilikuwa na type hivi hivi.
So hii time sasa tushaingia mwezi ya pili. So tuko July, tushaingia August.
Yeah, tuko July. July ilikuwa mwezi wa pili. July mwisho mwisho. Nimemwambia mi sitaki mtoi, anitafutie do. Hiyo mwezi ikaisha, nikimwambianga tu anitafutie pesa. Akaniambia ako na gig, sijui ilikuwa ya Denri. Akaniambia akitoka hiyo gig apate do atanitumia. Mimi nikamkumbusha, nikamkumbusha, mwezi wa tatu ikaisha akiwa tu hajatuma anything. Ananiambia tu ako depressed, I'm going through.
Mwezi wa tatu ni last month.
No, nikiwa pregnant.
Sasa hiyo si ni August sasa.
Sasa si ni August
Third month. Oh,
Yeah.
sasa after pregnancy.
I was like, what? Umefikaje March?
Hapana. Tuko Agosti.
Okay.
Yeah, hiyo mwezi wa tatu like
So let me get this straight. Ulikuwa unamkumbusha like on a daily basis.
anitumie do.
Unasikia paragraphs.
Nilikuwa namtext.
Oh. Na alikuwa anajibu?
Alikuwa anajibu ile like, I'm sorry I've been avoidant, oh depression, I'm going through stuff.
Wanjiku, by the time ilikuwa nafika July mwisho, si unafaa kuwa ulishaona red flag, hakuna do inafaa ikam, so utafute venye unaweza sort out on your own.
Nimesema like
Au hukuwa unataka kuisort out on your own ndio isikuwe.
Usikii part ya complication mzee.
cause in case anything happens, in case anything happens, like ye angejitoa, angesema nini?
Alikuwa anataka hiyo evidence. Yeah.
Nilimwambia nitasupport whatever decision na yeye alimake to get an abortion.
So tuko August. Let's continue after umetext, umetext, umetext.
So nimemtext, miezi 3 zimeisha, sasa siwezi get an abortion. Option ni kukeep mtoto.
Wa. Unaona vile 3 months inaenda mbio?
So sheria zinakuwa hivyo for us who don't know much about abortions.
Like
After 3 months you can't do it.
Ni risky, ni risky.
a safe one, hata ukishafika 10 weeks huwezi get an abortion.
Oh.
Sasa labda ile ya mtoto kukua dismantled.
Yeah.
Yeah.
That is very, very risky.
Yeah.
So sasa tushafika the third month, sasa ushajua you're keeping the baby.
Yeah.
Ushaanza kwenda, endelea, endelea.
Okay. Did you like now mwambie I didn't get the money to do the blah blah blah?
Nikamwambia. Nilimwambia juu sasa Na nilishinda nikimwambia, mind you, hizi 3 months zikiisha kama haujanitumia do, do you know we will have to keep the baby?
Oh. Ah. Ah.
Nilikuwa nashinda nikimshow. So after miezi 3 zimeisha na nika have kukeep mtoto, nikamwambia, so now we are keeping the baby. Will you be present? Akasema yes, I will be present.
Alikubali.
Yeah. Akaniambia I will be there. Venye tu sahi I'm dealing with stuff. I want to work on my mental health, nini nini. So mi nikamuelewa na nikamwacha.
Oh.
So ushaanza kwenda clinics?
Hata sikuwa nimeanza kwenda clinic yet. Hakuna rafiki yangu alikuwa anajua niko na ball. Nilikuwa ni mimi tu. Juu of course eti ukitaka kufanya abortion unaenda ukitangaza, I'm getting an abortion.
Yeah.
Yeah, nilikuwa nimejua sitaenda clinic kwanza. Yeah. Sikuwa nimeanza kwenda clinic.
Na alikuwa na kusupportingi vingine, like tuseme tu hiyo pesa ya hiyo tu ndio ana.
I think pesa ashainitumia ni 0 shillings.
Hey.
0 Kenya shillings.
Kutoka upate ball until today.
0.
Ai.
So hajaituma hata shilingi hata moja for the last, is it one year ama?
0. Hata 1 bob.
Hiyo ni time refu, si ni almost one year, 24th June.
Yeah, si mtoi I think akona like, is it 2 months?
Yeah, so tangu azaliwe inafaa kuwa 4 months, but actual age ni 2 months.
Actually ni 2 months. Okay, sawa sawa. So okay, ni wapi ulianza get complications?
Tuko eh?
Because in your story ulisema ati the pregnancy ilianza kuleta some complications which ended up with mtoi kuzaliwa kabla siku zake.
Yeah, so like weeks before nipate mtoto, nilienda washroom nikaona na bleed. So nikaenda hosi kwanza. Hata sikukumbuka kupigia anyone, nikakimbia hosi, nikafanyiwa scan, scan ikaonyesha mtoto ako sawa, everything is okay. Hiyo siku nikapigia Kerry ya kushikana, nikamtext.
So ulimwambiaje?
Nikamwambia nimekuwa na some bleeding, nimeenda hosi, nimekuwa checked, but everything is fine. Yeah.
Alijibu.
Alijibu. Akaniambia I'm sorry. Yeah. But hakutuma pesa.
Hakuna pesa ya hosi.
Na hiyo before hiyo time mkilink na yeye before hata kuja kupata mtoi, like madates nini nini, alikuwa anakupea maganji ama?
Yeah. Hatukuipatana.
Oh.
Hatukuipatana na hata kwa simu hakunitumia anything. Alishinda akisema ako depressed. Ako fine.
Ah, nasema before hata mkuje kupata mtoi, like sasa before hata mlink in terms of sexually.
Oh, mimi
Your friends, yani.
Hiyo like akipiga campaign alikuwa anapeana za campaign nini nini.
ati mimi nakuanga wale wenye ati siwezi chukua do ya mwanaume, lakini kutoka leo
Oh, ulikuwa uchukua kitu ya mwanaume?
zi.
All right. I think that maybe that's the image ulimpatia ama the picture ulimpatia, that's why akalenga.
Ai, surely.
Ama ulikuwa ushamwambia hivyo? Ulikuwa ushamwambia uchukue pesa ya wanaume?
Lakini Kerry alikuwa depressed.
Azi, sikuwahi mwambia hivyo.
Ni depression.
Haya sasa, so after this story of bleeding, ukaambiwa mtoi yako sawa, iliendelea ama ulirudi sawa kabisa until
Complication gani ingine?
Nilifanyiwa scan, nikaambiwa everything is okay.
yeah.
Nikakaa after kama one week, nikaona bleeding kadogo, nikarudi hosi, nikaambiwa probably ni infection. Nikapewa tudawa tu infection, nikameza.
Yeah.
After nikakaa after one week, nikaanza kufeel uchungu. Nilikuwa tumeenda kununua supper. Nikaanza kufeel uchungu yenye inakaa ikienda, inakaa ikienda. Nikasema acha tu niende hosi tujue ni nini.
Oh.
Nikaenda, si kwenda yenye naendaga, nikaenda hosi ya Ngong. Kwenda huko, huyo doka akaniambia like unazaa leo, hata umeshafunguka, njia yako imefunguka, you are going to deliver today.
Hiyo ni mwezi gani?
December.
December.
December. So ulipata ball June, hiyo ni July, August, September, October, November.
December 6 months.
3 months before your due.
Delivery.
Yeah.
So hebu tuambie, dem akizaa like before mtoto yako fully mature, shida wake gani? As in the unajua si tunajua tu the normal birth, yenye you go, dem yako kwa inaitwaje, labor ward, and then after like a week you're okay.
Yeah.
So huko hivyo ni the same same delivery ni the same, and then you like go in a ward, ama it ni process refu?
Ukideliver before time. So ina depend kama unazaa normal ama CS.
Oh.
So mi nilizaa normal juu nilikuwa nishafunguka vizuri, nilienda labor ward after one minute nishatoka na mtoto.
Ah.
Na so for me after nimedeliver nilikaa hosi. Ni lazima ukae until mtoto akuwe discharged na daktari. Yeah, so ukipata mtoto prematurely utakaa hosi ile period umeambiwa. Mi nilikuwa nimeambiwa 8 weeks. Yeah, so nilikuwa najua nitakaa hosi 2 months.
So in those 8 weeks, did you like tell him nimedeliver?
Hiyo siku hata naenda kudeliver nilimpigia. Nikamwambia mtu huyu amekaa mapema. Akaniambia, "Oh, I'm in Shags with my cousins." Nikamwambia sasa
Okay, wacha tumkatie tu before nijibu. Hii time yote hamjaionana face to face?
hatukuwa tunaonana.
Oh.
Yeah.
After 24th June hamjaonana tena?
Yeah, alikuwa ameniambia ati alienda Shags, mambo ya hawezi lipa rent Nairobi. I think nilipost your message social media.
So alikuwa anakuambia kuna some financial constraints.
Constraints.
Yeah, na mi nilikuwa tu hapo, "Don't worry, it's okay. It's okay." Yeah.
I shall be well.
You shall be well, man.
All right. Sasa so ukadeliver.
Na hii time Wanjiku ukienda hosi, family washajua umeenda ama pita umeenda peke yako tu tena?
Nilikuwa sana beshte yangu.
No.
Juu mi sikuwa najua naenda kudeliver. So after nime deliver sasa ndio niliwapigia.
Na so far family washajua uko pregnant, like mom?
Hakuna mtu nilikuwa nimeambia mimi, nilikuwa nanyamazia.
Oh, ni Kerry tu peke yake na beshte yako.
Yeah, na watu kadhaa wenye na trust wa church. Sasa family ni ile unaogopa wataanza kukuambia, "Oh, tumekusomesha."
Tumekufanyisha hii. So ulikaa hosi Jan, February
Yeah, na March.
na March.
Nilitoka March 27th.
Ilikuwa hosi gani?
Ilikuwa Kana Hospital, iko Rimpa.
Iko?
Rimpa. Iko Rimpa.
Oh.
Rimpa iko na kwa Kajiado ama ni wapi?
Iko Rimpa hapo past Kiserian.
So sasa after how was this hospital thing? Ulikuwa umelipa kabla uingie ama you pay bill?
So juu mi nilienda ikiwa emergency, nishafunguka njia hiyo hosi ya Ngong, daktari ashanitoboa maji na akaniambia utafute hosi iko na nursery in the next 10 minutes. So mimi hapo nikafika hosi, hapo kwa reception nikaacha beshte yangu akijaza forms, nikaitiwa gyna, nikapelekwa direct. Kwanza nikafanyiwa scan, afu nikaenda labor ward. Nikadeliver. So si nilimwambia nilikuwa nishaambia Kerry. Time niko delivery akapiga simu, akapiga juu simu yangu ilikuwa ya beshte yangu. Akamuuliza amesha deliver, is the baby okay? Beshte yangu akamwambia acha Fei atoke labor ward, atakupigia simu. Nikatoka nikampigia juu sasa si unajua hosi private lazima kwanza ulipe deposit. Ya huyo msee wa reception akakujia do. Nikapigia Kerry nikamwambia wanataka 10,000 ya deposit. Kerry akaniambia, "Do you have it?" Nikamwambia, "I don't think I have the money right now." Akaniambia
Oh, hiyo ndio ile message ya reimburse.
hapana, reimburse ni ya kwa kuget abortion. Nilikuwa nimemwambia nitatafuta nirudishie.
Oh.
Yeah, so nikiwa hapo akaniambia atanirudi, akaniambia, "Let me get the money." Mi kwa simu nilikuwa na 7K. So nikalipa hiyo juu nilikuwa najua tu of course hata akinitumia bado niko hosi, niko na mabills za kulipa. So after hapo hakushika simu na hakunipigia tena hiyo siku. Akanipigia the next day asubuhi. Akaniuliza, "How are you and how is the baby?" Nikamwambia, "The baby is not okay, but me I'm good." Yeah, that's the last time tuliongea kwa simu.
Hiyo ilikuwa ni mwezi gani?
January, ilikuwa December 31st.
Oh, mwaka ikuja kuisha.
Si nilizaa 30th.
That is. Wow.
30th December.
So hii mwaka hamjaongea na baba mtoto?
This year? Nilikuwa tu mimi ndio nilikuwa namuongelesha.
Yeye alikuwa kuongeleshi.
Mimi sasa nilikuwa namtumia ma messages kaa zote.
Ulikuwa na mspam kumspam.
Sasa hiyo nimepanic, no, nilikuwanga naletewa bill, naona leo imefika 200,000, nasikia kama nitalia.
So ilikuja do ngapi hiyo delivering?
Wow.
Tupatie saa story ya bills. From the time kabla utumwe kwa ile hosi yenye kona nursery, the first clinic you went. Was it a maternity?
Huko sikulipa anything.
Huko hukupay? So huku kwenye kuna nursery ndio ulipay. Roughly how much for that time ulistay hapo mpaka mtoto yako umezaliwa 9
3 months ni mingi hosi.
546,000.
Wow.
546,000. Ulimtumia hizo bills akakwambia hizi?
Nilikuwa namtumia by the way, nilikuwa namtumia nikipata bill namtumia. Juu hiyo hosi wanaku update daily, wanakuambia bill imefika hapa, bill imefika hapa. Mi nikajilipia yangu ya maternity. Maternity ilikuwa 35,000. Nikalipa juu nilidischargiwa. Na ukidischargiwa lazima ukuwe umemaliza bill. So nililipa yangu kwanza, sasa ya mtoto ndio ilifika 546K.
Ya mtu yuko kwa nursery.
Yeah.
Oh. Sawa sawa. Na sasa after wewe of course ushaona uchali.
The way tu umetuelezea.
We jua mliona hiyo message? Nionyeshe.
Ebu nicheki.
We jua alini text akaniambia ako financially unstable, amehave kumove to shags, nini nini. Alafu nikapigia, nilikuwa natafuta mabeshte zake sasa uone venye watamfikia. So mmoja akaniambia, "Hey, Kerry yuko sawa, hata mimi ananiowe some money." So venye niliambia hivyo, nikaacha kumpea pressure, nikaanza kujua venye mimi nitatafuta pesa. Yeah.
So ni constraint, but si kuna ile ni emotional ama ni financial, ama financial ndio ako down.
Financial, because when I check out this guy, hata tulibonga hii story hapa, of course kwa pod, because nilipitia through his what do you call it? His
Instagram.
Instagram.
Yeah, Instagram. Ulikuwa unajua alikuwa majuu?
Hiyo time mi sikuwa najua anything. Nilikuwa najua ako kwao na hana do.
I don't know kama ni yeye upload tu akiwa majuu ama alikuwa majuu all that time, because post zake mingi they imply he was not around.
Hata swali mzuri ni kwanza ushago kwao ni wapi?
Me, I don't know.
Sababu unajua kuna wasee ushago kwao inaweza kuwa huko nini.
Ni Mayolo.
Si watu wako na mambo.
Akaucha kumbe ako Mayolo.
Aya.
So ni message naangalia.
Sawa,
November 2025. Si ilikuwa one month before you gave birth.
Yeah. Hiyo time by the way hakuanga na post.
Hiyo time alikuwa mposti akiwa London. November, si November 2025.
Oh, okay.
And then let's come to now, is it December? Let me check December because hizi zingine, yeah. Bado hii bado ni October 2025. Oh, naenda chini baada ya kwenda juu.
So Wanjiku, shida yako na Kerry ni emotional ama ni financial?
Mimi sina shida naye. Kama singekuwa na mtoto hata singewahi mtafuta.
Oh, like sasa nasema Like nasema ulikuwa unataka kuje cause already ashakwambia maybe maganji hayuko poa na ukamwelewa ukasema it's okay, itakuwa poa.
Yeah.
So emotionally alicome through ama ilikuwa tu tena ni mbaya?
Hakuna.
Si ndio unasikia ongei Jeff.
Haku come through in any way.
Kama this year wajaongea kwa aje emotional na support aje kama this year mzima si
In any way. Haku come through in any way.
Sababu kutoka uzae, that was December, alikuwa naangalia hapa, alikuja kupost tena last month.
Yeah. Hiyo, by the way, ndio siku nilitoka hosi.
March. Hiyo ndio siku ulitoka hosi. Hizi post amepost blank.
Yeah.
What's the meaning of this blank?
I don't know.
Tena unaanza white.
I think alikuwa anamaanisha anaanza new chapter.
Because I'm trying to connect the dots.
Oh.
Alitoka majuu because ukizaa definitely alikuwa majuu. Because I'm a fan of these guys wenye wako nao, because I'm a fan of Arsenal. These guys run a YouTube channel called AFTV.
Okay.
One of the biggest Arsenal name. So I know these guys are in London. So kutokana na hapo naona tu white, white, white. Ilikuwa last month.
But I think alikuwa Kenya juu phone calls zilikuwa zina go through.
Zilikuwa zina go through. Oh, so hii basi hii alikuwa ameenda huko kitambo. So kutokana na hapo I think ulimstress mpaka the last post alipost ni akiwa Berlin.
Yeah, so
By the time so unakuja kuongea, I think he was in Berlin or something.
nilitoka hosi nikakaa home kama 2 days. After nimekaa home, beshte yake akaniuliza, did he reach out? Nikamwambia zi. Yeah, nilikuwa nimeblock Instagram, sikuwa naona vitu zenye anapost. Juu nilikuwa nisha jam. Nikasema whatever the nonsense. Si nimesha jaribu kusort bill. Nikienda home, kama msee anaweza kuachanisha hosi na anajua venye mko na
Wow.
Oh.
venye mtoi anakaa, hakuna venye ata show up hata mkishatoka hosi. So nilikuwa nisha decide kuachana na mambo yake, nikanyamaza. Nikiwa home, beshte yake akaniuliza, mmeongea? Nikamwambia zi. Mwingine akaniuliza, mmeongea? Nikamwambia zi. Sasa nikasema hebu nifungue nione mbona wananiuliza. Ndio nikaona na post huko akifanya hizo vitu za Michael Jackson.
He was in Berlin, yeah.
Yeah.
Hiyo ndio nimetoka kuona saa hii, sababu hiyo ilikuwa the beginning of April.
Yeah.
The beginning of April. The beginning of last month.
Nikasikia nimeudhika cause huyu msee amewacha hosi, amewambia venye ako financially unstable, huko hapo unamwambia it's okay, everything will be fine. Umeng'ang'ana, so hiyo mind you nilikuwa nimemtetea, nilikuwa nimemfichia white, nilikuwa nime make sure kila mtu ameona kama yeye ni mtu mpoa. Pastor wangu ameniuliza, is the father going to be responsible? Nimwambia yes. My guardian ameniuliza, is the father going to be responsible? Yes. Yeah, like mabeshte zangu ameniuliza, cause niko like hakuna venye utatutoka tukiwa kwa hii hali. Yeah, so Nimetoka nikaona anapost ujinga, juu hakuna kitu ya maana amepost. Anapost
Oh, by ujinga na mashi post ya Michael.
Hizo vitu tu.
hizo vitu anapost, hata wewe ukiona hapo unaona nini?
Isn't it looks like a red carpet. What? Looks like a red carpet. Let me check the comments. Go Martin, huo ni Mimo Karanja, Seraki, kuna Shiksha Arora. Looks like this guy is only comments zake is only like famous people in country ama nini? Hao tu ndio wanamwambia go on, go on. So wacha nikuulize. Umesema alikwambia ako broke, ako ushago. Si ndio?
Yeah, so umesoma.
Ndio hii hapo scientist mpatie.
Hebu nipatie hiyo message. Sababu unajua sasa tunataka sasa tujue kama ni ukweli alikuwa amebeat. Amekwambia ako ushago. But tukiangalia hapo tunaona post zake zote yako majuu. Wacha tu nisome wasinga waje watainini. Hey, I'm sorry for the silence. I've been so low dealing with the fact that I can't even provide. It made me a little avoidant, but I promise that I'm here. It's just that I have no job. Had to move out of Nairobi because I couldn't afford rent. Moved to Shags. I'm still trying to get back up, but things have been stressful. I know all this is nothing compared to what you're going through. It would be better if we hopped on a call, say tomorrow morning. Aya, sasa, so this message ako Shags. But now the social media ako Berlin. Hiyo nilifanya ukajam.
Mi hata sikujam, niliboeka. 'Cause msee amekwambia hivyo, nikamuelewa na nikang'ang'ana venye tutaweza. Hata sahii bado sijamaliza kulipa bill.
Hujamaliza kulipa hiyo 540 yeah.
Like nilitoka tukiwa tumebakisha 100,000. Mwenye hosi I think aliona huyu ataka hadi mtoto atembee.
Wow.
Wakaamua kutu discharge, but sasa nalipa nikiwa home.
Aha.
Nikipata do natuma hosini.
Wale kukubali huko nalipa pole pole.
Yeah, hii message ni ya Feb.
Hiyo message ni ya Feb. And this post ni za April.
Za March.
Oh, ni za hizi post zake za Berlin ni za March.
Yeah, so nilitoka nikaona huyu msee ananibebaje. Ametuachanisha huko, alafu kwanza ako nchi ingine, ana post na si ati inamaanisha hafai ku have fun. Anafaa have fun kama amemaliza responsibilities. Yeah.
So uka reach out, ulim reach out after kuona mahali ama vitu anadu?
Nilimtext akafanya tu venye anafanyanga kujibu. Mi si niko na TikTok, nika set camera na nikapiga story.
Sasa tunaongelea April sasa.
So hiyo video ilikuwa ya when? Hiyo video ilikuwa ya April yenye tuliona.
Ni
Si April ni last month, bro.
Si last month.
Ah, aya. Oh, by the way.
So leo ni first of May.
Oh, gai, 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 gai.
Leo ni first of May. So tunaongelea past tense.
Oh, aya.
That's why umesikia nikimshow huyu chali alikuwa active from ile time Faith gave birth.
Ah. Ah.
Alikuja akakuwa active again April. Sababu March ameweka vitu zenye hazieleweki. Mimi nilikuwa nafikiria ni nini yangu ndio haina data.
Mimi nilikuwa nafikiria April ati ni kitambo, kumbe ni sahi.
But hizi ni post tatu zenye ziko blank. So hizi post ziko blank, I know they have something to do with you. Maybe wewe unaweza ukatuambia.
Sidhani they have something to do with me. Yeah, sidhani they have something to do with me.
Eh? Eh. Let's check the comments. Wacha tuangalie.
So after kurecord video, of course aliiona. Ali kureach out.
Haku reach out. Sasa after I think juu nilipost, watu wangu wa TikTok wakaenda wakamshambulia comment section. Yeah, so I think after ameona hiyo ndio akapost ati alipost nini kwa Instagram ati atapeana story yake. Kitu kaa hiyo.
Yeah, alipost anapeana story yake na the thing yenye nilikuwa nimekuambia alipost is that you were already pregnant.
Yeah.
Pregnant.
And when he came to have relations with you, ilikuwa tu ni ile once na hakukumake PG.
Akapost akasema. Yeah.
Hiyo ndio tu alipost, si ndio?
Yeah. Yeah,
If I got that part right.
Tena
alisema ati nilienda nikiwa pregnant nikaenda kumtrap na mtoto.
Yes.
alikuwa amesema baby trapping should be illegal.
Baby, yeah, thank you very much. Hiyo ndio tulikuwa naangalia.
Yeah.
Baby trapping.
Ana claim wewe unamtrap na mtoi. You gave birth because you want him and you're using the kid. That's his story. Yeye mwenyewe ndiye ameandika.
Yeah, so yeah, aliassume mimi nilienda kwake na mtoto ndio nimtrap. Why? For what?
Sasa hapo sasa unajua nyinyi ndio mnaweza mkatuambia vizuri because wewe ndio unamezea ucha alipo. Mimi simjui, I've never met him. The only thing I know about this guy is what he says about you, nothing else.
Yeah.
And if he says that you are pregnant, now it's for you to tell us you are not pregnant, and then for him to say why he said you are pregnant. And then the second part ni your baby trapping. Yeah.
Baby trapping basically you're trapping him with the baby.
So, baby trapping inamaanisha nini? Like una
Inamaanisha you want him but you're using the baby.
Yani baby trapping ni yani ulikuanga ama ni aje?
Unamdai. Unamdai na by force. Juu sisi kwa wanaume tukisikia baby trapping tunajua huyu dem ananidai na by force. Na mimi ni kama simtaki. So ananitafash because kila kitu umetuelezea ina lead to him saying that that he doesn't want you, you're the one who is wanting him.
Yeah. Interested. Yeah.
Yeah.
I don't know, that's crazy. Wewe unaamini? Like naweza achana na baba ya mtoto mwenye anataka kuwa responsible, nishinde nimeng'ang'ana na Kerry nikimtext 1 million, 1 million messages.
Sasa
Yeah.
Ndio nisome hadi university ndio nikuja ni trap mtu. Be serious.
Oh, umefika kampo?
Yeah.
Oh, degree yako ni gani?
Music and performing arts.
Music and performing arts.
Sasa unajua
Oh, so you understand very well what Kerry was doing here with Michael Jackson. Eh?
Ni like
So you have a very good understanding because this thing is about music. His thing is about music. Even the other post is about music.
drug.
Even the other one is about music. Is that the thing that iliwaleta together?
Zi.
Ah, ah.
Zi.
Oh. So you don't believe you una baby trap?
Surely after hizo vitu zote amenifanyia hata
Unajua hata watch program na atashindwa mbona hatukuuliza kama ni kweli una baby trap.
Hata swali mzuri ya kumaliza hii story ya kutrapiwa, so jua tu ni story na kupima.
Eh.
Ushaserviwa papers? Because niliona akisema mtago the legal way.
yeah, walinitumia hapo nini,
Ah. Did you read the letter?
walikuwa wamesema ati ni pull down the video, ni make a public apology. Nilisoma hizo vitu nika
Wacha nikusomee. Naweza kusomea?
yenye mimi walinitumia.
Like kuna ile yake yenye nauliza Rapture kama ashaserviwa papers zake, ndio hizo anatuambia.
Walinitumianga after nimesha post video
Was it court papers ama ni letter tu?
Hiyo ni statement yetu sisi online.
Walikutumia wapi?
Eh.
kwa WhatsApp.
Oh.
Oh, hii ni yetu.
Hiyo ni yetu sisi online.
Oh, okay. Ah, sasa hii.
Sasa kuna yake sasa ile.
Walinitumianga wakisema ni delete video ati namdefame. Sasa mimi nikamwambia lawyer wake tutafanya DNA kama ni uongo, kama namwekelea nita delete video na niende nifanye public apology.
Aha.
Yeah.
Wakili,
Mimi ndio nilimwambia lawyer. Lawyer akaniambia atatafuta time one twende tufanye DNA.
time ilipatikana.
Sasa si mi sijui anasema hayuko around.
I don't think kama huyu msee amerudi Kenya. Si nikiangalia, yeah, he's not around.
Ah.
So akikam tu hivi mnapiga DNA.
But yeah.
Wacha tutafanya DNA.
Hey, noko confident.
Kerry, lakini naona Kerry akikam DNA. Ah, noma.
Oh, do you think hata hiyo ndio swali nilikuwa nataka kuuliza.
Ah, noma, hiyo ni noma.
Do you think this guy, because kama he's using lawyers on a woman he slept, and made pregnant, then the chances of wewe kukutana naye kwa DNA, very, very slim.
Yeah, probably hata kuja. Anaweza kata kukuja, I don't know. Yeah, but
So asipokuja, what happens? Because asipokuja, haja confirm kama he's the father.
Ah, sipokuja mimi naona ameconfirm.
Because at the end of the day, mkishafanya DNA unajua kesi inakuwa rahisi. Kama yeye amesema ulikuwa maybe unamwekelea, mkipata mtoto ni wake, sasa si hiyo kesi, like hiyo accusation ya wewe kumwekelea si inakufa.
yeah.
So that's the easiest way.
Tena hata ni poa mfanye ndio kama unamwekelea sasa yeye mwenyewe akusue.
Yeah.
Oh.
Si anaweza msue na defamation.
Yeah.
You get it?
So tukishafanya like anaweza nisue.
Kerry si ashamwambia anamdefame. Eh.
Yeah.
Yeah, kama she's lying, of course ni
Tukishafanya DNA.
Eh.
defamation. But wakifanya DNA and then they confirm that he is the father ama yeye ndiye alimimpregnate, then he should pay, umesema ni 550,000.
Yeah.
Yes, 500, because now huyu ni mtoi wako.
Na pia damages mazi, ni pia damages juu.
Eh? Also una plan kwenda kotini wewe personally? Because wewe sasa tayari ni kama ushapelekwa. Sababu nilikuwa nafikiria hii ni barua yako, but huyu amesema ni barua yetu sisi watu wa online.
Hiyo si ni sisi
Hiyo alikuwa amewaandikia nyinyi.
Eh.
hiyo si ni ile atutulie akituambia we investigations.
Ah. Oh, yeah, because hata sisi tuliamua tutulie, so tumetulia tena.
Aya, Faith.
Because this guy looks like the kind of guy mwenye anaweza tuma makarao hapa so. Ama lawyer kwa hii podcast.
Ai.
So sisi tukatulia kabisa kabisa. So what happens kama uchali atakata kufanya DNA? So what is your move? What are you going to do? Because it means that amekataa kuprove kama mtoi ni wake ama si wake, na ile story yake ya kwanza ya mimba si yake itaanza kukua, itaanza ku gain momentum.
Like mimi honestly Venye napenda huyu mtu hii, sidhani naweza anza sasa kuti kubishana na mtu.
What?
Nianze kumwambia we ni baba, we ni baba by force. Unajua sasa nitasema
What if kumlea? Si kulea mtu hizi ni gharama.
Of course ni gharama.
So umeamua kuenda nayo ukiwa solo.
Sasa unaona nikisema hivyo, atakuja aseme alisema atalea mtoto peke yake.
Alisema kwa podcast. So unataka mlea pamoja mtoto.
Oh.
That's what you want.
If he wants to, acha niseme hivyo. Yeye kama anataka kulea mtoto atalea.
What if he doesn't want to?
Shida yake kitamramba tu one day, lazima kitamramba. Must.
Okay, if that is the case, then why did you go on TikTok kumblack?
Ni must. Nilikuwa tu nataka kumwanika.
Juu hata by the way kwa zile messages Kerry alituwekea, Wanjiku alikuwa anamwambia, we kama udai mi niko tu fine, nitalea mtoi peke yake. Kwa zile messages Kerry alikuwa ametuwekea kwa online,
Yeah.
Yeah.
Wanjiku mwenyewe alikuwa anasema ako tu sawa kama we udai.
Okay, wacha mi try kumuunderstand. Jua alikuwa amemblock Instagram, si ndio? Si mnakumbuka hiyo part? Alafu ume unblock mazee, we pia Rapcha, hata we mazee umepata huyu msee.
Na ame unblock juu ameambia umemcheki, ame reach out.
Yeah.
Umemcheki. So si akaingia kuangalia settings. Akajam.
Settings za uchali anakaa, si nimekwambia mimi simmezei, but anakaa msi huenda Europe sana. That's just the way I see it. Chali huenda Europe sana sana sana. So what happens akihepa ende Europe? Utamtoa wapi?
Ni sitaenda tu.
Akishamtoa ni
Sitaenda, akienda ameenda.
Aya, kuna story ingine
Yeah.
Yeah.
yake kukuwa na baby mama mwingine. Hii ulikuwa unajua before 24 June?
Yeah. Mi sikuwa najua, I didn't know. Watu sasa after nime post video ndio watu sasa walianza kufunguka, kufungua roho. Ndio sasa huyo baby mama wake akanitext. Yeah.
So sasa mnataka kucollab sasa.
Tulia.
So wacha niulize. Baby mama alikutext akakwambiaje? Because hiyo conversation inakaa nini?
Yeah, aliniambia usimhurumie.
Oh.
Woman to woman.
Anika yeye.
Sasa ni tactic.
Yeah. Anika yeye aliniacha na mtoi 8 years ago.
Ai, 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 ai. Kwa hivyo huyu jamaa amekuwa kisabu.
Ai, kwani ni mzee aje?
Alafu ngoja, by the way, kuna kitu sijui fiti.
Kwani jamani mzee aje?
Ako how old huyu boys wetu?
8 years ni mingi.
So huyu dem aliniambia
As in, Kerry ako how old?
Ah.
Labda that.
alipata ball 2018.
Ako that?
2018.
Eh.
Huyu chali hiyo time alikuwa na kwa radio, si ndio?
Mtoi wake ako 8 years old.
Wa wa.
Huyo dem.
Na mpaka huyu dem pia kutu kama hajaenda kumcheki.
Yeah, hajaifanya anything. Hajai kuwa there, hajai show up.
Na as in hiyo tu ndio conversation na huyu dem mmeongea on a deeper level.
So alafu sasa huyo dem akapost na yeye stories zake kwa IG. Pia akianika Kerry akapost. Alafu like mimi nikazichukua nikazitupa nikazipost kwa TikTok. Eh.
Haku comment about the other kid. Na kama dem alilenga hiyo story. It's not like you.
Sa yeye alisema ali follow up, aka follow up. Hiyo time Kerry hakuna mtu alikuwa anamjua kwa famous. Aka follow up pia yeye akaniambia aliambiwa pia yeye anafanya baby trapping.
Oh.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo Kerry ni kitu.
So ni kipindi hii.
Oh. Kwa hivyo ni ka script ametumia for close to a decade.
Pia yeye aliambiwa ni baby trapper.
So what do you think is going to be the end of this back and forth? Because this guy looks like the kind of guy mwenye atahepa tu Kenya na aishie. It looks like he's connected in Europe. I don't know. Unajua. So what are you going to do? Because your kid is growing. Unajua, mimi niko na watu hii. Watu hii, the more wana grow, the more questions are going to start getting difficult to answer.
Yeah, nitamwambia tu baba yako alituacha hosi.
Eh?
Hakuna mambo ya
Utagusa.
Hakuna cha kuficha ati by the way, tuambie ulikuwa na mdefend hapo mwanzo mwanzo.
defend nini? Nilimdefend akakuja kuniita baby trapper.
Wa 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 wa.
Mi hadi karibu nikosane na guardian wangu. Mtu amekusomesha the whole, like mtu amekuwa there for you your whole life.
But when you say guardian, okay, when you say guardian, do you mean you don't have parents?
Juu haamini. No, yeah.
Oh, tell us about that.
Yeah, I don't have parents. Niko na, yeah.
As in from the time you were a baby, ama ulipoteza ukiwa na dad?
Kutoka nikiwa mtoi.
So you grew up with a guardian. From the time ulizaliwa, uli grow up na guardian.
Yeah. Yeah.
So this guy already anajua hauna mtu wa kutegemea.
Yeah, of course, nilimwambia, si ati sikumwambia, nilimwambia.
Anajua hakuna mahali unaweza toa do.
Nilimwambia, but sasa juu my guardian ni, he's a white man, ni mzungu na haishi Kenya. So I think yeye alikuwa anajiambia huyu dem ako sorted.
Hiyo story inakuwa tricky. Ama ni aje Novi?
So kama hukuwa, you don't have parents.
Ngori manze.
Of course you don't have a family. You don't have brothers and sisters.
I do, but sisi kama hujagrow na relatives wako ni ngumu hata mkuwe na connection.
So you are, where did you get the money? Because sasa nimeona situation yako why ulijamu kama on TikTok, because you are all alone.
Jirani nilikuwa najua nikitoka hosi niko na bills za kulipa home. Niko na rent na sasa hiyo umedeliver, hakuna mahali unaenda kazi na uko na mtoto home. Yeah.
Oh, where do you work?
Sasa hiyo of course sasa sifanyi kazi, sasa naangalia mtoto.
Before 24th June ulikuwa wako wapi?
Yeah, I mean I train music. Yeah.
Oh.
Oh, you train music. You train people music.
Oh.
Yeah.
Shule, kwa mashule?
Yeah.
Zile za music festivals.
Piano, yeah.
Oh.
Oh, piano. I know. Ni hizi chuo zinakuwa za kibabi kama Braeburn, they have those subjects, ndio?
Yeah.
Yeah, wewe Jemo. Niko na arifu yangu pia waga train music, chuo inaitwa Hillcrest. Unaenda huko pia?
Najua Hillcrest but sitaki huko.
Kuna best yangu anafanya job ya kutrain watu hii music hiyo area.
Yeah.
So amekutoa kwa job huyu chali. So now you're jobless. Ama you still have a job?
Oh, saizi unakaa, saizi acha huyu mtoto na anyone. Yeah. Sahii unakaa tu
Because
Ni kadogo.
home. Unalea mtoto. Yeah.
Oh.
So mi kitu ilinibore ni hiyo eti uko huku una post rubbish na sasa mi niko huku nang'ang'ana na mtoto.
And you don't have a family, you don't have a mother, father.
Yeah.
Yeah, I can understand. But hizo bills zinakuwaga crazy, crazy. That's why nakuuliza, what is the end game? Unajua, chali asharuka. As in, according to everything online, unless me ndio niko blind, this guy will never ever be responsible. I hope you know that. Si unajua hivyo?
Yeah, like funny enough ni eti najua. Lakini nini dunia ni duara. Utakuja kimrambe ni must. Acha hivyo mnasemanga ati oh, life si afro cinema, ni afro cinema.
So, our plan kwenda kotini.
Sasa siwezi sema hivyo juu akijua atajipanga.
Juu tayari ashachukua wakili. Si wale wako na wakili Jemo.
Kwanza
So he's anticipating that you're going to take action.
unachukuaje wakili na wewe ndio uko na makosa?
Niliona umeandika hapo ati deadbeat imekuwa ni shida on that letter that you are given on TikTok. Let me see if I can get it.
Walisema watu wa
Ulisema ati kwamba take responsibility inakuwa, let me check you out. Let me check you out. Unaona vile mazee katoi kanaleta shida hapa mazee, kama unasikiza huo ni mtoi analia.
Sasa unajua hata ukiangalianga Rapture kwa ile episode yenye ulionanga tulikuwa tumefanyanga na Jeff, hiyo time ulikuwa unasikia kama mimi kwa nilikuwa nimekula moto.
Yeah.
Unajua sasa mimi sikuwa nimeelewa hiyo story vizuri. Juu mimi nilikuwa nimeelewa ulipewa do za ku get rid, alafu ukakataa.
Ah,
Sasa nilikuwa nashindwa
Ukakataa, ukaamua kukeep. That's why tulikuwa tunasema baby trapping.
zi, hakunipea.
Ali try kukuambia I gave you the money and then you decided that this guy is famous, I'll keep the kid, and then
Hakunipea. Zi.
Hivyo sasa ndio mimi nilikuwa
Hakunipea.
that was the, si nilikuwa nimekwambia that was the initial story yenye ilikuwa wase wana understand
nimeionanga.
Yeah.
online. So it is good vile umekuja kuelezea au kumpatia anything so that nini.
Hakunipea. We kama hutaki mtoto na dem amekuitisha pesa za abortion utafanya nini?
Hakukupatia anything. Si unampea?
So, yeah, mi hakunipea. Na ndio maana sikuifanya. Of course ningetafuta pesa na nipate niende. But nikasema in case anything happens to me, huyu msee atanitoka, ataniruka.
But ulichange aje mind mbio because ulikuwa ushasema ulikuanga celibate kama 3 years. So hata mambo ya kupata mtoto sidhani kama ni mambo ilikuwa inakupiga kwa kichwa hata, si ndio?
Yeah, mi sikuwa ready, hata mi sikuwa ready for a baby.
Wewe ulichukua tu vile ilikame.
Na ndio maana sikuambia anyone. So I was not ready at all. I wasn't ready.
Did you tell him after sex?
Like after nimejua niko pregnant, mi nilimwambia pia mi I'm not ready for a baby. Nilimwambia.
Inasi angesababisha tu.
So mimi naona shida yenu ni kama ya communication. Kulikuwa na communication break.
Mimi nimecommunicate. Huoni kama nimecommunicate?
Yes, umecommunicate.
Yeah.
So hiyo breakdown ya communication ndio ilifanya mpaka hizo 3 months zikaenda, zikafika ni
We jua nilishinda nampigia, namtext, nampigia.
Unajua, huyu anasema alikuwa anamuongelesha daily.
Nilikuwa naamka asubuhi, that was the order of the day.
yeah.
Messages.
Oh. So this guy bado ako HOMEBOYZ ama alitoka?
Alitoka HBR kitambo na wakaingia kufanya podcast na kwa Mbox, na I think hata yakatoka bado.
Oh, alitoka HBR. Oh, I think kwa Box ndio nilikuwa ulichekia video yake na kwa Box?
Gani hiyo?
Yeah, there was a video akiwa na kwa Box akimwambia take it easy or something like that.
Oh, time hiyo alikuwa depressed kwa hiyo video.
Yeah, I think so. Wacha niangalie tu.
Oh.
Wacha niangalie tu. Si unajua
Alikuja tu kujitetea. Juu, like aliniambia kama five times, "I will be there, I will be present." Na mi nilikuwa nashinda nikimuuliza juu nilikuwa najiambia msisi hajanitumia hata shilingi moja nikiwa pregnant, hajafanya anything, haulizi how I am, sidhani kama ni mtu atakuwa there.
Okay.
So nilishinda nikimuuliza. Yeah. In a way, in my mind nilikuwa najua niko solo. Yeah. Like somehow nilikuwa tunajua, I knew in my mind hapa uko peke yako.
Okay, so unajua kuna ile part ulikuwa umesema ile ya kwanza ya kama complications ingekupata angekuja aseme nini nini, na ndio maana hata unasema hata hapa saizi huwezi sema utamtake care ndio asiseme huko mbele ati ulikuja hapo ukasema.
Mimi acha niseme with my chest, napenda mtoto wangu na nitamfanyia anything. I will take care whether I show up ama asi show up. Yeah. Juu mtoi ako hapa.
Akishafika amefika.
Yeah, na vitu zenye mi nimeona hosi, vitu huyu mtoto amepitia, hata siwezi taka.
Nilikuwa cheki hizo post zako za mtoi.
Yeah.
Hizo pipes ni before afike nini, sio?
Yeah, so alikuwa natumia oxygen na
Hizo pipes amewekwa kwa mapua. Hapo anaweza kubreathe.
yeah, lungs zake si strong enough hiyo time.
Oh.
Hapo alikuwa na feed na kale ka tube.
Kale kalikuwa kwa mdomo.
Yeah.
So hiyo 3 months yote hiyo ndio ngiriso tano hiyo yote hiyo.
Yeah, wajua mi sikulala ka 2 weeks. Nilishinda nimesimama, mguu zilikuwa zinatoshana hivi.
After kuzaa.
Juu like sitaki kuacha mtoto peke yake, nataka nikae hapo nione amekuwa tu sawa.
But sasa mtu yako best.
Mtoto ako poa.
Katoi kako fiti, hata nimecheki mazee kako healthy.
Yeah.
Si unajua sasa kakishatoka tu kwa hii stage ya kunyonya like the first year. Si kako umesema 2 months.
Yeah.
Ah, kakishamaliza sasa hii 10 months. Sasa hiyo you can go back to nini, because at least katakuwa kako fiti. Kakishamaliza kunyonya katakuwa kako fiti.
Wow.
But bado jaribu hujatuambia end game yako. So sasa usha come through.
Endgame amesema hizi tuambia sababu ya nini?
Wase washajua sasa huu chali. Huu chali si unajua hata hajakama. I hope you know that. Si unajua?
Yeah.
He'll never gonna be responsible. Because kama kuna dem wa 8 years ago, na maybe huyo dem alimsumbua even, you don't know, you never know with people.
Wow.
Maybe huyo dem alimsumbua even more.
Yeah. Aliandika, alisema alishinda akireach out pia yeye. Akamblock. Kerry akamblock.
Alimblock.
So at least we bado unaweza ona IG ama
Mi nilisha block, man, after hiyo video imego viral.
Alikukulisha block?
Mbio sana.
account not found.
Sasa utakuwa unaambia, Katoi babako utakuwa unaambia Katoi babako alikuwa alikublock, that's why amuongea. Alikublock on Instagram peke yake ama pia phone simu?
Alitutoka.
Sijui huku kwingine. Sijajaribu kumpigia zi.
Hujajaribu kumpigia tena? Oh, sasa
Ni kwa Instagram tu.
ni kwa Instagram tu.
Hiyo ndio najua ameniblock. Na kama ameniblock huku kwingine ni sawa. Juu hata kama senye alikuwa ameni unblock bado hakuwa anasoma messages. Hakukuwa na difference.
Oh. So what about the other lady? Do you want to do a tag team?
I think yeah, amesha move on.
Hapana, mtu bado ni mdogo. 10 years.
10 years bado ni kidogo.
Ai, bro, si uliuliza nikwambie.
Ako 8. 8.
Kisheria unaachiliagwa na mama after 18 years. I hope you know that. Hata huu mtu akikuja afikishe 8 years, you can still take care to court na aendelee kulipa for the next 10 years.
Mi hata sitaongea mambo ya court.
Ah, mimi najua hii story kule inaelekea, so that's why nauliza. Unajua pia ni fiti akaya akijua he's not going to get away with it because unajua sahii the economy is bad, and then sasa unajua vile nimejua situation yako, like you're an orphan, then hiyo ime make it even, unaelewa tu, ime make it even worse, sababu you can't go make an orphan pregnant and then run away to Europe. It doesn't make sense, and we have condoms in the country.
But then mi sijuangi kama yeye ana realize chenye amefanya. Like saa ingine unakanga hivi unajiambia, "What have I just done?" You know? Sijui kama yeye ana reasoning hivyo ama yeye tu anaishi aishi.
In most cases si sheria ndo wagera catch up na unaanza kureason. So I don't know what your plans is going to be, but naweza taka kujua sasa huyu mtoi unamleaje because hauendi kazi.
Yeah.
Umesema your guardian ulikuwa umeprotect the father from your guardian, so oh, uliambia guardian wako kweli?
But ilibidi tu niwaambie ukweli. Nikiwa hosi, I had to say the truth.
Jojo hosi sasa wanangoja kuona mkono yake.
Juu saa lazima nilipe bill.
So guardian amekubali ku take care of this kid.
Well, I think inafikanga tu point mzazi anakuambia juu ilishapata mtoto, lea. Yeah.
Walikwambia hivyo Guardian?
Yeah.
Guardian alisha kutoka sasa.
Me, I'm here. If you need any support, I will advise you. Yeah, but si,
So what is the way forward? What is the way forward? Sasa unatoa wapi maganji? Ama unatumia your savings?
So for now natumia hizo savings. Yes. Like, but mi ni mwanamke, siwezi kosa kujipanga. Itabidi, like, ni must ujipange. Yeah. Juu tena huwezi kaa ati sasa umekaa hapo idle, but juu Kerry ameruka mtoto. Sasa au mtakaa tu home. Alafu lazima ulipe rent, bills. Mtoto lazima avae pampers.
Na sasa ulikuwa umesema, wacha sasa nikuulize from now the nature of this guy. In the side kwa 2026, so mmejuana for 2 years, kama ni 2023. Haukucheki huyu si chali serious at some point somewhere?
Mi sikuwa hadi nataka kumdate.
Ah. Oh.
Yeah.
Hiyo time yote mkiwa wabeshte hukutaka kumdate?
Uh-uh.
Ah. Na ili happen aje pale hivi kwa keja? Because that is very
Like, hiyo kitu tu ili happen. Eh.
Ili happen tu hivyo.
But mi nilikuwa najua ita happen tena.
So hukujua utapata bwana.
Yes, like sikuwa, hiyo ni the last thing ilikuwa kwa akili yangu. Sikujua nitapata ball. After nimejua niko pregnant, nakwambia sikutoka kwa nyumba kaa 2 months. Nilikaa juu siamini. Sikuwa naamini ni mimi niko pregnant. Of course, simewambia church yangu walinisaidia kulipa bill. Mi ni Christian, sana nafikiria hivyo. We ni Christian, ulienda uka have sex. Sasa umepata mimba, sasa tena unataka kufanya abortion. Ilikuwa hizo vitu zilikuwa zinanikula kichwa. Nilikaa hapo nyumba 2 months. Yeah, but hii mwezi wa tatu ikaanza tu ku down on me that you will have to keep the baby. Nikaanza sasa ku accept situation.
Aya, sasa basi you don't know Kerry's family. You don't know anyone, his brother, his sister, his father, his mother. You don't know anything about him.
No, no.
You don't know where he comes from.
Zi.
Unajua toka part gani ya Kenya?
Najua tu ni Mluya, that's all.
Ah. Oh, but hujui anything.
Zi.
Ah. Na wale wanakuwaga big on taking kids. Wanakuwaga very very big. Ukienda kwa mzae anaweza kusaidia. Ushajaribu kutafuta?
Ai.
You don't want? Eh?
After hizo struggle zote nimepitia niking'ang'ana na yeye. Of course sahii wameshaona hiyo video online. Yeah, kama wanataka, if they wanted to, they would.
Wangekuwa sha reach out by the family ya Kerry Sandy anaongelelea.
Ah, lakini unaweza pata kama wako ushago probably.
Uko sure ujai pigwa simu na new number, maybe ukadhani ni scammer?
Mi nashikanga new numbers.
Ah.
Oh.
Oh.
Because the family pia, but tuingize family, acha tusiingize family yake, but pia wanafaa ku reach out.
Zi familia, ah, no, familia lazima iingizwe because mimi, according to me, my own experience, huyu mtu yeye akakuja akue something, the family is going to come, so they must be involved.
Kama ya kina Sawe umewaona?
Yes, kama akina the new records, the guy who broke the record, wote wamekuja because the kid now is someone.
Sebastian, manko wake wametokea.
Yeah, so if you reach out na wamkatae, when they come, they will have something to say. Yeah.
Sasa si wao wameona video. If they want to, they will.
So tutuambie kidogo kuhusu your church community, because inaonekana sana since you don't have a family, a mom, dad, your church community now is like another family.
Yeah, my church, wow, my church has been there for me. Like, we jua hata hawa watu walikuwa na visit hosi sana. Ni wamama wa church. Hata wengine hata sikuwa naongea nao nikiwa church. Ni ile unaenda church unatoka. Mambo yetu ya Gen Z. Yeah, but after wamejua situation, wali do their best ku make sure niko poa. Mentally wanakupigia simu, wanajua you're okay. Wanang'ang'ana, wanatafuta pesa. Yeah, I'm so lucky to be in that church.
Ni church gani hiyo tu shout out?
Inaitwa Hekima Center, iko Tao.
Hekima. Iko Tao.
Yeah.
Big up Hekima Center in the CBD.
Yeah.
Okay, so ulikuwa unasema sahii unalea tu mtoi na your savings. So what will happen when the savings are, they are done?
Yeah.
Depleted.
Mi like tangu nipate mtoto mi sijai lack anything. Hata kama situation niko hivyo, sijai lack anything. So I'm sure I won't lack anything. Also hata kama nilienda hivi nika have sex, I'm still a Christian. I believe in God. Yeah. God will provide for the baby.
They didn't judge you.
Mi nilihepa church kwanza, hata sikuwa naenda church hiyo time nikiwa pregnant. Juu nilikuwa nafikiria watani judge. Funny enough, they accepted me kabisa. I was so surprised. Yeah, so like najua Mungu ata provide, haizi kosa kuprovide. Yeah. Na hata honestly, hata Kerry mi naweza mwachia Mungu.
Oh, so umeamua kumwachia God.
Naweza mwachia Mungu. Wallahi, unajua hakunanga punishment mbaya kama ya Mungu. Afadhali mimi ning'ang'ane na yeye.
Yeah.
Naweza mwachia Mungu alafu ataona venye kutaenda.
Okay. So tuseme umemwachia Mungu. Alafu hapo mabaadaye atake kurudi.
Anarudi, ana mtoto.
Hata mimi nilikuwa nataka kuuliza hivyo. What if unajua wanaume, they're very humble creature.
Aseme depression imeisha, mental health yake iko poa.
Yeah. No, asiongelele Kerry, naongelea wanaume tu wengine.
Oh.
Mwanaume mwingine tu aamue ku step up. Unajua kuna wale wanaume wanaambiwaga they want to step up.
Ah ah, sitaki.
So they want to step up and because they want you, they take you with the baby. And then at some point now Kerry decides he wants you now again.
Ah ah. Kerry mambo yake tunafunga. Yes, alisema na mtoto.
Alisema hivyo?
Like si
Yani kwa huyu yani hana.
Kwako alisema hana mtoto.
Eh.
So mambo yake umefunga.
Anarudi wapi?
Wacha tukue honest. Madem as long as uko na mtoi wa mtu, even if you get another man, there's always that.
Anarudi wapi? Ah ah.
You've had that conversation, Faith.
Akuendagi hivyo.
You've had that conversation.
Si mta honestly, acha nikwambie. Unajua si hatukuwa tuna date. So hakuna mahali pa kurudi, hakuna place ya kurudi. Eh.
So right now if someone steps up, you're sure your story itaja kama.
Kwanza acha tuanze, hakuna mtu ana step up. Tuanze hapo. Sitaki mtu a step up.
Hautaki mtu a step up. But it's a burden. Hutaki kusaidiwa na mwanaume.
Mtoto wangu si burden at all.
Eh? No, I'm saying you have a job, unajua kids wanasumbuaga.
Nitang'ang'ana.
Eh. So hutaki mtu a step up.
Sitaki. Kwanza nimekuta ma DMs mingi za watu wanataka ku step up. Sitaki.
Patia mwanaume mwingine chance.
Nini?
Ai.
Because unajua we men, we fight different.
Zi. Zi.
Inaweza kuwa labda mimi I was fighting Kerry, and in order for me to the crown hapo juu ni kuchukua mtu wake. You know how that's how men fight.
Zi. Mi hata na mi si mtu wake.
No, but that's what people will know. Watu watajuaga huu mtu. I'm just giving you an example ya vile wanaume wanapendaga to sleep with a woman of their enemy.
Mtoto. Yeah, na get.
It's like something with men. Sijuangi inamaanisha nini, but inakuwa ni kama nimeshinda hiyo nishakanyaga mpaka mtu wa hata juzi Willy Paul alituambia hivyo na wife ya Bahati.
Eh.
Alikuwa anajichocha hivyo.
Diana kumbe but
Yeah, mi
So nakuuliza because najua hii kitu unasema itaisha tu kwa roho, and there's a man mwenye atakuja atakusweep off your feet and then atakuja akuuliza story ya baba huyu mtoi.
haiwezi. Mi funny enough experiences zangu zote na wanaume ni mbaya, mbaya, ndio maana nimesema sitaki.
Oh.
Like, zote ni mbaya.
Kuna ingine unaweza tuambia? Kuna ingine unaweza tuambia?
Zote. Zote.
So because now Kerry alikuchukua from your boyfriend.
Hakunichukua mahali.
Oh, hakukunyang'anya mtu. Yeah, no, we have to know because
Sikuwa na date. Yes, mi sikuwa na date.
kabisa completely.
Eh.
So which other experience ulikuwa unaongelelea yenye mwana uliza yenye ilifanya sasa uka
Sasa Kerry ndiye akamalizia sasa.
Mi experience zangu zote na wanaume ni mbaya.
tupatie moja.
Like kama kuna daktari fulani nilikuwa na date. So, oh my days. Wanaume mnakuangaje? So, acha instance moja nilimpiganga simu, yeye alikuwa Kisumu, mi niko Nakuru. Juu nilisomea Kabarak, so nilikuwa naishi Nakuru.
Yeah.
So nampigia simu usiku, like of course ako kwa kelele. Afu akaniambia ati patia huyo patient hizo dawa nimekuambia. Niko like, nikamwambia ni mimi, ni mimi unaongea na mimi Fei. Ati nimesema upatiane hizo dawa.
Oh.
So nikakata simu, nikampigia tena.
Men know what that means.
Of course, alikuwa sana anajifanya ati anaongea na nurse.
Alikuwa na mtu.
Alikuwa na mtu anajifanya anaongea na nurse. Sasa nikakata simu nikampigia tena, akakuwa mteja. Alafu after hapo akanipigia the next day saa 8. Akaniambia alikuwa amelala, yeye alikuwa anafikiria anaota like.
So hapo ndo mahali mliwachania.
Like after amefanya hivyo nilikuwa like hawezi nibeba ujinga hivyo. Juu alikuwa amenibeba ujinga mara mingi. Kuna time aliniambia ati alienda Tanzania by mistake. Ati alienda by mistake akaacha simu yake. Akaacha simu yake Kenya. Akaenda Tanzania by mistake. Juu hiyo time nilikuwa nampigia, nampigia, nampigia simu hashiki, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Hashiki hizo nimempigia kama 2 days hashiki. So after ameshika simu akaniambia alienda Tanzania by mistake akaacha simu Kenya.
Sasa by mistake aje? Enyewe na experience kama ni hizo.
Zote zimekuwa mbaya, zote.
Mi unajua lazima mi nataka kufocus na huyu mtoi. Because mimi najua, because niko na watoi, watu come. Huyu chali atakam. Just know that he's going to. Wewe unaweza ukasema, mimi nimefunga, but he's going to come. One of the few things inafanyaga wanaume wanarudi ni success ya mtoto wako. Maybe mtoi akianza kuperform vizuri shule, he's going to go there when you're not there. So what are you going to do? Because he's going to say he is the father.
Akikam kuna procedure, like kuna places lazima aende before afikie mtoto.
Na akikaa mtu.
Haezi kaa mtu kama anataka mtoto.
Okay, men will always come and say, I'm your father. Especially, see, he's a baby boy.
Yeah. Uzuri nikimwambia, nitamwambia tu kweli. Hakuna ati protect, nitamwambia tu kweli.
Utaambia mtu huyo kweli?
Kuambia mtu huyu kweli ndio kumprotect.
Okay, I'm just asking, what if, we don't know with this life.
Nitamwambia ukweli. In case akuje na a reach out to me, anataka kuwa present.
What if I reach out kwa mtoi? I'm just giving an example.
Sina namshikisha.
Mtoi wako aende amalize primary school, and then when they get into teenage and say maybe he is talented in football, he's talented in athletics, or maybe he's a talented content creator, and people start saying, you know, this kid ni mtoto wa nani?
Sasa ni gani?
And then he decides now without your input, because huyu mtoi sasa anaweza ongea kivyake, amue kwanza kuongea naye sasa, open a line of conversation yenyewe ya huko.
Kuna venye msi anaweza pelekwa kwa koti juu ya kufanya hivyo.
Sijui.
Kama iko hivyo ndio nitafanya.
I think tu mtu akiwa mdogo.
Eh?
Mtu akiwa mdogo kama ako 18.
Eh. So unaweza ukamzuia kuongea na mtoi if he wants to.
Unaweza mko
Saizi
No, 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 hiyo time nakwambia. Mtoi akisha No, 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 no.
mtu hii kama ameshafika 18.
Hata akiwa tu teenage 15, 16.
Naweza mzuia.
Unaweza mzuia?
Si ndio?
Why?
Kwa sababu hana right. Tuanze hapo. Hakuna kitu hajakuwa there for the baby. So in case anataka kukuja kuna procedure. Kwanza lazima
So what is the procedure? Maybe he's watching. What is the procedure? Afanye nini ndio afikie mtoi wake?
kwanza awatch, amejua ni mimi aka swipe.
Ulisema alikuwa amekublock.
Ah, zi. Curiosity, mtu kuanga curious.
Ama maybe beshte yake atamwambia, maybe he has a friend.
Atataka kujua ulisema nini.
Ataona hiki kidem kimeenda kunianika tena.
Ah, na kitakualika tena na tena. So Kerry, kama unaona ita nini? Oh, okay, wacha niweke sasa in another angle vile utaelewa vizuri. Men go and have families. And when men go and have families, they want the children to know each other. For instance, akipata mtoto mwingine, mtoto wako sasa kwa a few months old. Maybe in 1 year's time or 2 years time, mtoto wako atakuwa only 2 years. So akianza family, hawatakuwa wamewachana na mbali sana. Watoto watakuwa wamewachana kitu kama 3 years, 4 years. And then he decides to bring his family together to introduce now these kids to your kid. Now you are already mature. Now you're no longer young. Maybe sasa mtoto wako ako teenage, uko in your late 30s. What are you going to do? Because huyu mtoto utakuwa naye forever. Na budake atakuwa hapo forever.
Kuna hiyo si wao. Kuna vitu tu hapana.
Eh? Hautakubali? So you just want to be, unataka kuwa tu wewe na mtoi wako, huyu msee akae kando kabisa.
Hivyo ndio na feel saizi. Akae tu.
Ah, sasa unajua Jemo ni Gen Z acha nisikie maoni yake kuhusu hiyo story.
Akae. Akae.
Mi kitu mi nasema ni kama Kerry amekataa, na mi sioni mbona amekataa, because unajua kuna wasee wenye cha ukweli wakikataa.
Eh, eh.
Sisemi ati unaweza elewa. Sema msee kaa stupid boy. Stupid boy hata labda roabe ya Pampers. So mimi naambia mtu yeye anatumianga labda saa zingine 7 8 ama hata 10. Stupid boy saa zingine hata yani si kuna fei huko nini?
Oh, stupid boy anatoa wapi na hiyo?
Huko Gota City. Yani
Ukiangalia tu vile anakaa na stupid boy, bro.
kina yo mama wako huko.
Okay. Oh, ah, sawa.
Yani ndio nasema aje sasa Kerry ni msee ako Yaani ukimwangalia tu hata
Ah, sawa, eh. Eh.
Ako poa.
vile mtu ako
Ako fiti, ako financially capable. Let's be honest.
So ni kukataa tu amekataa. So ni sad, ni sad kabisa.
Sad sana.
Mimi issue yangu bado ni hapo akikubali, because only a fool never changes their mind.
So like of course
Because lazima uta soften heart yako sababu uko na mtoto wako.
nimeambiwa hivyo sana, nimeambiwa
Lakini pia
Umeambiwa hivyo?
hivyo sana. But sasa kuna protocol. Huwezi kuja tu fua. Kuna my guardian mwenye lazima umheshimu, umemfanyisha hizo maujinga zote. Alafu sasa kuna my reverend wa church, my pastor.
Okay.
Alikuwa there throughout na yeye si baba ya mtoto. Ame make sure tuko sawa. Like na hata anacheka hapa, anataka kujua mtoto ako aje. Ananipigianga mara kadhaa. Yeah.
Na ni Reverend? Oh.
Yeah, na wamama wa church. Like lazima ni apitie hizo places mbili. Siwezi dharau my guardian, mtu amekulea alafu ati sasa umemwambia ati baba ya mtoto alirudi. Unamwambia tu kwa simu. Ni lazima wa have a conversation as men. Yeah, na lazima pia have a conversation with my rev as a man. Yeah, na wazee wa kanisa.
Those are the conditions for him to
Must. Kama huwezi fika hapo if you're too ashamed, kaa tu huko. Yeah.
Sasa umefanya vizuri sana kusema hivyo. Niliambia huu kijana hivyo ndio Kerry anafaa kufanya, na akaona nini, nikamwambia aende apitie mahali penye wewe unataka ndio soft and hard, si ndio?
Oh, atafute bab.
Okay, sita juu unajua rev akikubali huyu msee arudi, huyu rev ni mtu anakutakia the best.
Yeah.
Akikubali ni juu ameona this guy wants to do good by the baby, hata not by me. My guardian akikubali ni mtu like wame have the tough conversations. Hajakuja tu akaambiwa ati uliepa kwa nini, ulikuwa depressed, sawa fiti, mtoto ako huko. Hajakuja akaambiwa hivyo. Wamediscuss, wameongea the hard truth, ameambiwa everything that he needs to hear. Na hata akiamua kuhepa tena, kuna wale watu wa kumhold accountable.
Okay. So akisharudi, akishafuata hiyo protocol na arudi, so utakuwa unamwangalia hivi unaona yenyewe mimi hata nikiwa na yeye saa hizi reverend anajua niko poa, pia guardian wangu anajua niko poa. Unaweza mjenga mtu mwingine?
Ai.
Kuuliza si mbaya.
Like, si ashafuata protocol, ashaacha depression.
Acha nikwambie, mimi nakwambia sasa hata si Kerry pekee. Sasa mimi kuwa na any man, labda malaika nitokeleze hivi usiku aniambie huyu, enda na huyu. Unless tu ni hivyo, unless ni kiodo spiritual. Kama si hivyo,
But unafaa ujue, unajua saizi bado kuna venye uko na umejam, saizi umejam, decision making yako haiwezi kuwa ile like legit.
Umejam.
Ni kama mtu amechokozwa, kuna vile anakuanga anataka kuvunja kioo, but after one week ako fit, hana mambo.
si mnasemanga hiyo,
So pia wewe one day one time uta maintain, tutakupata na mtu.
Na tukikupata na yeye and then tuone katika Nairobi Gossip. Unataka tusemeaje kwa pod na uliruka hivyo hiyo story?
Kwani hamsikii daktari alimwambia aliacha tenje akienda Tanzania na sasa ndio alikuwa na Kerry.
Si mnasemanga?
Ni hivyo hivyo tu.
Hapana. Mnasemanga zile vitu mtu anasema akiwa amekasirika ndio anaongea ukweli.
Yes.
So si mimi nasema ukweli. Yeah, mi unless malaika nitokelezee na anionyeshe mwanaume.
Sasa ndo utajua malaika wanakaa.
Na akikuonyesha Kerry sasa.
Oh. Okay, wacha tuiweke another way. What if now it comes from the baby? What are you going to do? Are you going to deny the baby?
What?
Because
Me, I will never deny my baby.
no, nasema what if it comes from the baby? Maybe we are talking about, because teenage now is the most sensitive part of a child, because anakuwa curious, they want to know their father, kama ana baba, kama ako na single mother, because they are talking to other kids and they can be able to see other families vile ziko. So what if mtoi mwenyewe ndio aseme, "I want to go and see my father"? I'll give you an example with Barack Obama. He made a decision to go and look for his father.
His dad.
Are you going to deny this kid that nini, ama what are you going to do?
Kwanza, huyu mtoto akifika teenager lazima nianze kumpeleka therapy. Juu lazima nimwambie ukweli.
Oh,
Lazima nimwambie ukweli.
therapy ya nini?
Sasa ndio like aweze kufathom baba yangu alienda.
Oh, aya, umesha make hizo plans sahi?
Like lazima umpeleke therapy ndio aweze kuprocess vitu kama hizo.
Eh? Eh. Eh.
Babangu alitutoka. So like hata kuwa bitter na si hata after therapy akitaka bado kumuona, nitamwambia tu babako huwezi muona.
Why?
But ukimwambia hivyo sasa utakuwa una
Kwani mimi nitaenda kuforce Kerry aonane na mtoto?
Huh?
Siwezi enda kumforce waonane.
umesikia story ya Govi? Govi yule wa machachari. Govi alitafuta baba yake hadi majuu, alimfuata hadi majuu.
Alienda mpaka New York. Alienda mpaka New York. Na amekuwa Govi sasa kwa hao, ako 20, sio?
Yeah, ako 26.
25 hata.
Yeah, Govi amekaa for 25 years na madhake.
Sa unajua uzuri ni nini? Unamtafutanga kama baba yake bado ni bloody fucking, wakipatana na kuwe bado ni hivyo, bado ni irresponsible, mtoto pia ataboeka.
Eh.
Na ni ukweli by the juu nimeona mara mingi watoto wameenda kutafuta wazae wao ama mtu ameenda kutafuta mokoro wake, alafu ukifika saa hata ndio unaelewa mbona hizo miaka zote hamkuanga na yeye, unarudi tu sasa mahali ulikuanga tu.
Unakuwa disappointed.
Mi niko na marafiki wengi wenye wametafuta baba zao. Unaenda unakutana na babako, unaona hapa hakuna haja ya kung'ang'ana. Unarudi tu na kubali ukae na mama yako pekee.
Okay, sasa at least now tunajua the future of the baby na tunakuwish all the best unless Jemo ako na something. Mimi nilikuwa nataka tu kujua what the future holds for the baby. Wajua hizi kesi mostly watu wanaangalianga watu sababu you are an adult, Kerry is an adult.
Yeah.
Nothing can happen to you. Nothing can happen to Ke. Wewe hata unaweza kaa for a whole week bila kukula. The next week utapata chakula, utakula, utarudi sa. But it's not always the same for the kid. Mtoi once tu akose hiyo guidance, ni hivyo story imeisha. That's why nilikuwa concerned about the future of akifika tu hapo kuanzia 10, 11, 12 all the way to 20, hiyo inakuwa curiosity moja mwenda.
Yeah, lakini sasa mimi boss wangu ni mtoto wangu. Huyu mtoto ndio boss. So ukiumiza mtoto, umeniumiza. Hakuna, hatuwezi negotiate. So as at now tunafanya venye kunaenda. Kama umekataa mtoto, hata mimi hatuwezi ongea, si ndio? So tuko hapo. Mtoto wangu ya nini?
Akikuvutia utachukua simu. So sahii mko place hamuongei kabisa.
Si ni text hiyo kitu nataka kusema.
Eh.
If you can text, don't call.
What if hata the memories of the day that you are together that day? Amekwambia I was thinking about that day and you know,
Na sidhani.
eh? Huyu ni mwanaume. Atakwambia. So usifikirie hata kuja.
Akiwacha kama unawatch usijaribu kukuja.
Wewe sasa huyu ni mwanaume na atakam. So you have to know atakam at some point. Atakuja kwanza akudai and then adai mtoi.
Hizi ni mbaya.
Right?
Ni mbaya. Lakini pia niulize Rapture.
Eh.
Walunje sasa hapa nimeanza ukabila sasa. Walunje ndio naonanga msee hata kama ana maganji na Kerry ako sawa kidogo anaweza jikaza. Mtu ako na watu ikawa saba na huko nini?
Niliambia udem aje. Nilimwambia utakutwa na wazee Waluya kama wa saba na utapaiana huu mtoi.
We jua nikiwa hosi, hiyo hosi ni expensive.
Ata eh eh
Nilikuwa naona msee anakata hajiwezi. Alikuwa always there for the wife.
Wife wake.
ah,
Hata bill walilipwa na baba yao, I guess.
ah.
But huyu msee hakuna siku alishai miss kukuja hosi. Every day, kila siku, kila siku. So like mtu kukuwa absent ni yeye kutaka. Hata kama nilikuwa na muunderstand ati akisema ana do, like
Kerry mazejo tukimalizia.
Keri hawezi kosa maganji.
Kerry anafaa kumana hapo because unajua we kuna mahali umesema ati kama si vile ulipata ball hata haungemtafuta tena, unaona? So na yeye pia ni the same thing, but sasa shida yenu ninyi hamjaachana kama couple ya kawaida.
tungeongea like
Nyinyi sasa mko na mtoto. Sasa huyu hata kama hakutaki na wewe pia sasa haumtaki, lazima sasa mjue vile mtalea.
Mko na mtoi.
Juu sasa mtoi ako like yeye hamwezi change, na yeye kukosa kukutaka na makosa ilikuwa yake.
Unless unajua kuna ile tu aspect yenye a father is especially for a baby boy. Unajua he's going to have to learn a few things from the father. Hapo ndo maana nilikuwa nakuuliza story ya father figure. Akaamua ku step up.
Sasa mtoto wangu sidhani sasa atalearn nini from Kerry? Kuacha mtoto. Atalearn nini? Atalearn nini?
Ingine wecheche.
Umekula moto na huyu jamaa.
Noma, noma.
Ah, pia wewe anaweza kukulisha moto.
Inaonekana umekula moto na huyu jamaa, hutaki kitu yoyote.
Ah, unajua hiyo
Okay. There's always something for a son to learn from the father.
Atala nini? Atala nini?
Maybe these things tumeona za Michael Jackson hapo hivi.
Za nini?
You know.
Zimsaidiaje?
Okay, maybe radio presentation.
Kuna watu wengine wenye wanafanya radio present, anaweza enda shule.
Fashion and styling.
Anaweza enda shule. Na vitu
Oh, okay.
What if ako na passions kama za babake?
zingine si must. So unaona vitu zenye mnasema hata si vitu zenye baba anafunza. Hakuna qualities za kufunza mtoto. Nothing. Nothing.
Okay, na mbona uliita hizi vitu zake matakataka? Si nilishindwa kukuuliza hiyo swali.
Wacha nikuulize, wewe
Oh, mbona uliziita majuu? Ulikuwa uliziita matakataka like 3 times.
ni ujinga compared to
Ati hizi ni matakataka, eh? Hizi za Europe.
hiyo ni ujinga compared to kuacha mtoto hosi. Like ukiwatch hizo video unaona nini?
He's trying to show he's successful. See, that's what people do on Instagram, eh?
How? A successful man is a
Like going to Europe to an event. This is a red carpet event.
But sasa huwezi enda hivyo man na mtoto.
Tulidiscuss hii video na Jemo hapa. This is a red carpet event.
So, kwani red carpet ni nini?
Eh?
Hiyo ni nini? Red carpet ni nini?
No, I'm just saying.
Inatusaidia sisi kama Wakenya aje? Wewe sasa wewe unakusaidiaje? Sawa, kwa red carpet so
Ni ngori. Ni ngori.
Ni ngori walai. Ni ngori. Na sasa akiamua tu kuhepa ende Europe forever.
ahepe, like yes ni mtu mkubwa ako na akili yake. Acha nikwambie, hakuna hivi dunia hivi.
Mviringo. Haya. Sawa sawa. Wacha nirudi kwa ile point Jemo alikuwa anajaribu kunini lakini akasema wacha ilenge. Wacha tuingie tu kwa ukabila. Mimi hata comedy yangu nilianza na accent ya Waluhya because nimeishi nao for a long time. What if kongamano itoke from wherever it will come?
Baraza.
And they have come for their son.
Na kuna which one?
Eh?
Ay.
Okay.
I'm telling you because I've seen it happen.
Hauko na kalamu kakilia kakapelekwa Kitale?
Haya. Alipelekwa kwa babake mtoto wa Mulamwah.
Ah, ile ilikuwa content bro, chill.
They have come for their son.
Ile ilikuwa content.
This now not Kerry is nowhere to be seen. Hawa ni uncles and I don't know grandfathers and I don't know who they have come for their son. Wanasema huu ni Mluhya. What are you going to do?
Hawezi kuja tu. Kwani mi ni fala?
Watakam tu. Trust me. They always come like that.
Si wako na protocol.
Wataangalia tu ni wapi unaishi, wataulizia tu.
Hata like kuna watu wa commit which you've come for your son, there's procedure. You don't just come for a child from the mother. Nyinyi hata hamkuwa mnajua akizaliwa, sasa mnamkujia aje? Mnamkujia aje?
Inaonekana umefunga hiyo biashara kabisa. Wacha tu niseme, inaonekana kama umefunga hiyo biashara kabisa.
Unajua kitu ingine mi ni overthinker. Like nakwanga nimefikiria kila kitu. Like nakanga tu hivi nafikiria everything. Hata before ni post hiyo video nilikuwa nishafikiria vitu comments watu watasema, venye Kerry anaweza behave.
Oh.
Like mi nakusomanga.
Ulikuwa usha meditate.
Nilikuwa nishaona venye kutaenda. Jota nilikuwa ni post nikiwa hosi. Nikajiambia in case sahii watu waniingilie nikiwa hosi, nita break down.
Itakuwa mbaya.
Juu nilikuwa nalia karibu every day nikiwa hosi.
Yeah.
Nilikuwa like I hope kesho nitapata do, I hope kesho nitapata do.
Wow.
So hizo siku zimeisha, nimekuja home. Like nilikuwa najua nikiwa home, hata mniongelea aje, I don't care. Tumeshatoka hosi, niko a bit stable. Yeah.
What about my friends wa Kerry?
But
They're gonna cover for him. You know, he alikuwa anafanya job HOMEBOYZ. These are celebrities who always cover for each other.
wanaume maybe wanaweza cover for him juu maybe pia wanajiona wakiwa maceleb, maybe wanafikiria wanawake tu wanatakanga kututrap. Men wanaweza fikiria hivyo, but I'm sure hakuna mwanamke anaamini hiyo story ya Kerry.
Ya kutrapia.
Hakuna. Hakuna. Najua hakuna mwanamke anaamini unless huyo mwanamke ana mtoto na unless tu ni fala.
Aya, sawa sawa. So tutauliza majina za mtoto, hiyo ni secret yako, but uliandika jina ya babake where the birth certificate has a place where you have to fill in the father.
Nilisema hata kwa video, like ndio amesema ako financially unstable. Sasa nilikuwa nataka ID number ndio niandike juu kwa hiyo form lazima uandike jina ya baba na ID number.
Oh, uandike jina yake.
So venye alikosa kutuma si mimi nikatoa jina.
So hapo umeandika tu iko blank.
Ni mimi tu, place ya baba hakuna.
Eh? Oh, hiyo inakuwa serious.
Hata jina yake ya tatu ni ya my guardian. Jina mtoto.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuja next.
Hiyo ni serious.
Now the name.
So he doesn't have like a record for mtoi.
Noma.
He's not on the birth certificate.
Zi. Yeah, siku
Now of course he's not going to be on the other certificates because jina yake haiko hapo.
yeah. Niliamua acha tu ikae.
So inamaanisha as of sahi vile tunabonga, kama kuna anything inaweza kuwa, so ni kwenda kurudi hiyo kitu tena.
Siwezi rudia.
Hapana, birth certificate tunachangeigi.
Done deal.
Birth certificate, he can always come in na ichange kitu.
Sasa mi
Au but yeye amesema hawezi
Ataenda
siwezi.
yani.
sheria. Si of course ulisema kuna procedure atapitia kuongelesha.
Sasa hapo kwa kubadilisha jina
Akikuongelesha akuingize box utakubali tu abadilishe.
box gani?
Ni nini?
Hakuna mahali kunaingiwa.
Atakuingiza box, ni nini unazusha? Atakubembeleza tu mpaka utatulia. Ukishatulia mtaenda kubadilisha majina.
Ningekuwa sina mtoto.
Hata vile Jemo alikuuliza utamuongeza hata mwingine. Don't rule this thing.
Bruh, guy.
Okay, Jerry wale alifanya.
Juu hapa nje watu hawatakingi huku mix damu.
Me the fact that umetesa mtoto wangu, hatuwezi ongea, hatuwezi. Mi si mi alitesa hosi, ni mtoto. Juu mtoto ameshazaliwa amepona, mtu yeye anafaa aende home. Analala hosi daily, daily kwa vitanda za hosi, mwenye ni ngumu sometimes. Mtoto wako anaamka kila siku, anakutana tu na wagonjwa kwa lift. Like umekaa hosi, umekosa maziwa, like bra, sidhani hata kuna kitu anaweza fanya.
Sasa kama wewe hutaki kurudiana, pia hataki kurudiana. Sasa unajua katoi kamebaki hapo katikati.
Mtoto ako na mimi. Mtoto ako na mimi.
No, I'm saying when it comes to care. Unaona hata wewe si unajua wewe ni dem uko wera. Mtoi sometimes una need help.
Like lazima
Una need help hata kwa nyumba, huyu mtoi kumbeba, saa zingine umetoka kule umetoka umechoka.
sasa ione ule msee amenibebea mtoto na si baba yake.
Sababu
Mtoto hawezi kosa watu wa kumpenda.
Sasa si
Mtoto wako.
Mtoto hawezi kosa watu wa kumpenda.
nipewe tu hiyo chance ya kuwa baba.
So wale hawaoni ni Jeff ndio kuna katoi.
Jeff manze, unajua tuko hapa behind the scenes wote hawatuoni, but Jeff hapa, Jeff manze, Jeff ni mzae by nature.
Unaona amemshika dia kelele. Mtoto hawezi kosa watu wa kumpenda.
Mtoto tunasemanga mtoto ni wa kijiji.
Mtoto ni wa kijiji.
Jeff anadai kuwa stepfather mbaya.
Mtoto ni wa kijiji.
Okay, sawa sawa. Now what are you going to be telling now people, because ulisema you don't have a family. But no, I'm saying father and mother, but you have siblings.
I have a family. Oh yeah. Yeah.
Because people will always ask you. This is a honest question. People will always ask you, hey, you have a very beautiful baby. Where's the father?
Alienda. Kwani kuna kitu ya kuogopa?
Si unasema unasikia kusema ukweli ndio protection.
Azi unaambia tu wako majuu hivyo, hawawezi insist.
Baba ya mtoto alihepa. Hakuna alihepa.
You're not going to protect your baby from that information.
No, no, lazima ajue.
Cause mi kitu yenye najua, uboys wetu kuna tu time atafika feel, manze mtoyo wangu, na atakutext,
Mtoto lazima ajue ukweli.
Anaweza
atakuja.
Si nataka kumuuliza hivyo sasa nikamwambia atakuja amuingize box.
kosa.
Atakaa, mi sidhani kama kuna
Unajua
Unajua face yuko unajua tabia za
msee ako na hiyo roho ngumu hivyo.
Anaweza kosa tu, anaweza
wanaume.
Novi.
Hawezi kosa.
kosa.
Sasa unasikia Novi, ile ngoriko hapa ni nyie mjui tuna deal na mtu mwenyewe.
Endelea.
Unajua ingekuwa Fei hapa ndio wa kwanza ingekuwa sawa.
Ni ile kuachana tu.
Yaani sasa lakini sasa tuko na mwingine wa miaka 8. So by the time huyu anangoja text hiyo, sasa tukiongea miaka 8 ule mwingine ako 16 years anaenda kuwa kadi. Nakwambia ni ngori.
But hata ukisikiza
So haezi reach out.
Bro, damu ni mzito kuliko maji. Wewe just know that damu ni mzito kuliko maji.
Rapture.
Na huu jamaa, mimi unajua sikuwa najua ni Mlunje. The fact that ni Mlunje, at some point ataambiwa lazima urudie because Luhyas are very cultural people. So hata akakuja apende dem, now the girl of his dream, you know, the girl that he has decided this is the girl I'm going to give the ring.
Yeah.
So if anything happens to that relationship, he's going to come back to you. Nimeona iki happen Mathare mara mob sana. Unaambiwa unajua huyo mwanamke mwenye ulichukua, huyo mtoto alizaa alikufa sababu yule mtoto uliwa. So he's going to come for that baby at some point.
Ay, guy, ni mbaya.
Oh, ni mbaya.
Hii itakuwa ni
Hakuna, ni mbaya. Ni
Rapture,
vita hiyo.
mbaya.
Si tuko tu hapa watazamaji.
but mimi ukiniuliza, mimi naelewa Wanjiku juu unasikia 3 months kwa hosi daily unaamka ndio zile vitanda pale. Una get? So hiyo moto amekula unaweza elewa mbona.
Ni uchungu sana mazee.
Ni uchungu, ni uchungu.
Hakuna, like,
Mimi nilikuwa tu najaribu kutetea Boychild, nijua utampatia another chance.
But pia
hakuna, acha nikwambie, hakuna mtu ana, no one deserves to go through what I went through. No one.
It doesn't matter kama alisema atalea ama hatalea.
Yeah.
No one deserves to go through that.
But unajua ni mbaya mazee, especially Rapture, umeona vile hizo picha za mtu hii akiwa na
Eh, manze ni sawa. Hata tutaekea wasi hapo hizo picha wataziangalia.
hizo hata, but ni sawa tu.
Eh, hata kwa ile video ingine tulizilenga kuziweka, but ukitupatia ruhusa tunaweza tukaziweka.
Yeah, no one deserves to go through that.
Because ziko online, ziko on TikTok, but kwa ile video ingine hatukuziseti because zilikuwa zinakaa manze hizo pipe mlizicheki.
Okay. Sasa imagine na sisi si baba mtoto anafaa kusikia aje?
Mi nilikuwa naingia hivi naona mtoto wangu ako hapo anakaa hivyo. Hata nilikuwa naogopa hadi kuenda loo. Nilikuwa tunaomba Mungu mtoto akuwe sawa.
Tunaweza hiyo picha wasi wacheki.
Maybe blur, juu maybe watu wengi wataona.
Ah, okay. Oh.
Of course hata TikTok yangu ilifika 500,000 watu walionaona.
Ah, hiyo itakuwa hata wengi kuliko wale wasio watch.
Yeah, but nilikuwa nakaa hivi naona mtoto wangu hivi nalia. Nilikuwa najifunika nalia, afu sasa hiyo na imagine hizo siku za kwanza sijaambia watu bado baba yake anasumbua. So ile uchungu nilikuwa nayo kwa roho, nilikuwa naumwa, nilikuwa nalia. Hakuna, no.
Alafu by the way, kuna kitu mi nadai kujua, time mlikuwa na ako ka situationship. Sio ni kama tu situationship. Like ulikuwa una feel umse kuna venye anaweza kutoka ama ulikuwa unaona kuna future hopes?
Like mimi sikuwa na, hata sikuwa ifikiria kumdate.
Oh.
Sikuwa, yeah, tulikuwa tu tunaongea tu.
So mlikuwa tu
So whatever happened was just like casual. It was supposed to end there.
Yeah.
Yeah, ilikuwa ianze hapo na iishie hapo.
Nani alinitiate?
Ni yeye.
Oh.
Eh.
So hiyo nilikuwa nataka.
Ah, but tuko na katoi kana kapoa Rapture. Heri hivyo tu haikuishia hapo.
Katoi kenyewe kako fiti manzee, hata nashindwa mbona nakalenga. Eh, katoi kenyewe kako fiti. Alafu ndio tuto tuboy hatunaga story. Kakishamaliza tu kunyonya. Ah, yako ndio kanadundaga hapa hivi kanalia and then kanajua mimi ni mwanaume kanaendelea.
Acha mtoto wangu hadi akiwa kwa tumbo, kuna time nilikuwa na jam, niko like ukeri hakuna kitu anafanya.
Yeah.
So nachukua simu naanza kutype juu mimi ni mtu wa maparagraph. Siwezi andika line moja itaniuma. Lazima itoshane hivi. So nimeandika, nimempasha, nimempasha, nimempasha. Nikimaliza naanza kusikia vibaya. Niko like usimpashe, wachana na yeye. Mtoto wangu alikuwa ananifanya nikuwe hivyo. So sikuwa namuingilia, nilikuwa tu naacha vitu ziende.
Oh.
So can you be jealous when you see him with another father?
I don't care. I don't care.
No, I'm just asking, can you be jealous if you, because now with the era of social media, you can decide to get married and then have those things that we see Bahati doing.
Wacha nikwambie. Mimi hata Kerry aekelewe $20 million na niambiwe ndo uchukua na hiyo pesa. Ama hata aekelewe nini mzuri isipokuwa pesa. Siwezi.
nini ndevu.
Siwezi. Siwezi. Like,
So ulimalizana naye?
nivo. Like mimi in my life I would rather a man who has morals na mtu responsible. I would rather a man who has morals kuliko mtu ana show off social media. Yeah.
Hey, history yenu ni more fire. History yenu ni more fire.
Story ingine ngori.
But wacha mimi nita hope tu like mtaelewana at some point. Unajua mimi nataka tu muelewane. Unajua
Unajua hata the reason nilikuwa namuongelesha bado nikiwa hosini juu kila mtu alikuwa ashinda akiniambia, you know the baby needs a father. The baby needs a father. Hiyo ndio like hiyo kitu ilikuwa inafanya nishinde niki insist.
hata mimi nitakwambia tu hivyo, the baby needs a father.
Hata guardian wangu aliniambia
Juu mtoto akigrow bila father figure kuna venye kidogo pia wewe anaweza kusumbua for real.
Kabisa, for a baby boy.
Kwanza akishakuwa teenager it will be very difficult.
Ai, usipatie Kerry chance juu ya hiyo bloody fucking ya ati baby needs a single ati father.
mi si ndio? Eh, man.
Patia
See, that's why nilikuwa nauliza mwanaume mwingine akadecide. Sasa ni mimi sasa ndio, because now he's not there for this Kerry's child.
si umesema
He's there for other children.
Me, I have a lot of good male friends. I have a community in church. Like, hao ni watu najua hata nikikuacha na mtoto, sitapata mtoto ako messed up.
wacha mtu ya grow kwa church.
Yeah.
So you don't need a father figure.
See, I don't, in my life.
But si unajua father figure inaweza kuwa hata brother yako. Father figure si
Your uncle.
Hata your guardian.
uko na brother?
Yeah, like,
Your uncle.
mimi, watu watakuwa around mtoto wangu ni watu mimi nitachoose.
Hiyo iko
Oh.
Yeah.
poa, hiyo iko poa.
Oh.
Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa.
The men in his life. Si ati mtu ati amekuja kunikatia ati sasa yeye ni baba ya mtoto. Yeah.
Sasa basi mimi I don't have any more questions. Maybe Jemo ama Novi anataka kuuliza something.
Mtoto wangu, like,
Mimi nilikuwa tu concerned about what will happen in the future.
mi hata I thank God sikugeta hiyo abortion. Thank God. Nikisema hii kitu itakaa crazy, but Kuna time nilikuwa nimeshaamua, nimetoka kwa nyumba, nimetafuta tu pesa. Nikasema leo naenda kudelete, tumalizane, kesho natokea kaa sina mimba. Like nimwambia mi nimeokoka. Hata kama viewers wako wataanza kusema, "Ah, umeokoka na ulizaa."
Hapana, hapana, ni ile ile.
Hapana, si hata Wakristo wana have sex.
Yeah.
Yeah.
So hiyo time nilisikia sauti ya Mungu kwa masikio yangu. Ikaniambia, "If you get an abortion, you will be poor for the rest of your life." Akaniambia, "Mimi, I God have given you this child. Mi ndo nimekupa mtoto." So hiyo ilikuwa one of the reasons niliendelea ku keep the baby.
Did you share the vision with the Oh.
No. No.
Ah, unajua nataka
Juu pengine ungemwambia bwana amesema ukwe bwana.
because I think ungeambia Kerry hivyo angechange mind ya kukataa kuanza kulengalenga.
No, I didn't tell him.
Ungemwambia God has told me that umetuambia.
I didn't tell him.
I think ingemove kia. Eh?
Hapana, hiyo ilikuwa lost cause hiyo.
Kama mimi ingenimove. Unajua mimi pia ni naamini Mungu pia kivya.
Sasa unajua wewe unaamini, yeye anaamini. Never know. Yeah, so like hiyo ni one of the reasons nilika na hata hiyo time nilienda kudeliver, like nilifeel God akiniambia, "This is not an accident. Unamzaa leo for a reason. This child is supposed to be born."
Bedhe mtu huyu ni mspecial hata ukiangalia vile amekuja.
Yeah.
Nikateka special by the way. Nikateka special. Na nikateka kasumbui kako tu fiti.
Nilijua this child is supposed to be born by you at such a time like this.
Eh, na ni ka light skin. Ka light skin manze.
Yeah, like
Ah, hiyo ni ngozi ya mtoto mdogo. Watashika kala wanakuwaga hivyo wote.
Oh, watoto wote wadogo wanakuanga hivi. Unaweza dhani ni pointi bana.
mi nilikuwa naona
Hapana, watoto wote wadogo wanakuwaga hivyo.
watoto hosi, mi nilikuwa naona mtoto amezaliwa akiwa na dark dark kabisa kama hiyo kofia yako. Like hii ni first time juu nilikaa hosi miezi 3 nimeona watoto wakizaliwa, watu wanakuja wakienda.
Oh.
Basi huyu alichukua rangi yako huyu basi.
Alichukua rangi yako.
Alafu kwetu like hata masista zangu wakubwa na babangu walikuwa light skin, walikuwa weupe.
Ya, hata wewe si mweusi pia. Wewe si mweusi, wewe mtu hawezi kuita mweusi. In fact, wewe ni mlight kuliko Jem.
We ni light skin manze.
Hapo kwa abortion kuna kitu tunaweza discuss tu teketeke scientist.
Aha.
History ya abortion nilikuwa nimeona kwa media ilikuwa inaendaje?
Kwa media it was like me from the text nilisoma. Unakumbuka nikikushow they were talking about an abortion when that guy said take care of it, na yeye pia ameconfirm take care of it and then I will
Nitakusort.
I will
reimburse.
Like
Yes.
reimburse you.
sisemi hata ya hii yao.
Eh.
Nasema like kuna conversation nyingine niliona kwa mneti ya abortion. Sijui ilikuwanga ni about laws ama ilikuwanga ni nini. Hebu acha kama mjaiona.
Oh, kuwa legalize ama nini?
Ilikuwa kitu kama hiyo.
Walisema ni illegal unless
Hiyo ndio story nauliza.
Ah.
daktari aseme hii sasa tunatoa.
Advice.
Ni illegal.
Walisema ni illegal.
Oh.
Oh, kuna time nishaiona conversation ya kui nini decriminalize. Hapa tu Kenya, si ndio?
Lakini acha nikwambie, unaona ukiwa kwa hiyo situation umepata mimba, akili yako inarukanga tu kwa abortion. But mi naweza advise mademu wasifanye abortion. Usifanye hata
Bila daktari ku advise wewe acha tu.
like najua ni ngumu kwanza ukifikiria utalea mtoto peke yako. Ukiangalia juu sahii kila mtu anasemanga, "Oh, usi give birth ukiwa hayuko ready financially." Hata si tuligrow. Hata si tuligrow na wazazi hata hawakuwa. Afadhali wewe huyuko ready. Mimi sasa wazazi hawayuko.
Na uligrow.
Na nimegrow, nimesoma, sijaikosa food, sijaikosa mahali pa kulala.
Ah, iko sawa, hujamkata sana.
Na si ati nimeenda, mi hata nimesomea private schools all my life, hata campus like Mungu tu ata provide. Mungu tu ata provide.
Mademu wastojua, unajua mazee, ukitry kuimagine the number of girls wenye wau dedi wakiabort ni wengi pia.
Yeah.
Na ni for no reason. That is kama si hivyo vile daktari, kama sio daktari ameadvise lazima utoe, hakuna haja. Wewe jikaze ama abstain mazee. Ni ngori.
Okay, sasa last question. So inakuanga always a good thing for a kid to grow up with brothers and sisters.
Yeah.
Do you think that's a possibility?
Well,
I'm not talking about you now having a kid.
In future.
I'm talking about you joining another family. By another family, I mean maybe a man with children who doesn't want children now, but they can be part of your child can be have bigger brothers and sisters.
Mi sijai kuwa na issue na watu wako na watoi as long as he's a responsible man and he's a good man. A good, una, mama ya mtoto wako akikuja aseme baba ya mtoto wangu ni mzuri, wewe umequalify kusema wewe ni mzuri.
Aha, yeah.
Like as long as you're a good person and you, like siwezi mind, but if it happens, but sioni.
Auoni ita happen.
Yeah.
Acha tungoje, time ndio kila kitu.
Ita happen. Ita happen. But wacha niseme asante sana. Unajua ni ngumu sana ku open up about these things. Na vile umecome up kama ku open up. I hope mimi sitakuwa blocked on Instagram. But I know, you know,
Mi nimepata messages za watu wengi wenye like wanaogopa ati ku open up, watu watanibeba aje, watu watanibeba aje, nimeachwa. So nimeachwa.
Sasa nakwambia umefanya poa ku open up because si mademu wengi wanaweza ongea hiyo story.
Yeah.
Apart from huyo mwenye alikwambia ako na mtoto wa miaka 8, kuna mwingine amekwambia mambo ya Kerry?
Zi, but kuna msee alikuwa na date.
Oh.
Yes, ndio aliniambia mambo ya mtoto mwingine.
Oh, dem.
Walikuwa I think wana date.
So alikuwa inbox.
Kaniambia unajua kuna mtu mwingine bado aliachangwa na Kerry.
Oh, so Kerry ni kalava boy kale kakupatia mademu.
Haizi kosa watoi watano basi.
Boys, si ndio?
Acha nikwambie, akikuongelesha hauwezi wahi fikiria Kerry anaweza fanya kitu kaa hiyo.
Si tumemsikia kwa radio sisi.
Hauwezi. Alafu the fact that
Ni mbaya.
Boys ako na mistari manze, kani hivyo jo.
like mlikutana kwa ile protest ya end femicide, uko like hakuna venye mtu amekuja ku march for our right anaweza kufanyia hivyo.
Lakini nakwambia ni noma. Kerry jo.
Mimi nishajaribu kuambia kama mademu hivyo, lakini mademu wengi wanaona ni kama mimi ni hater.
Yeah, mi hapo ndio like mi
Ukiona mwanaume mwenye anajiingiza kwa mambo ya wanawake sana rights, you are that's the most dangerous man in the world.
unajua mi ilifika point hadi
Ukiona mwanaume hata online anasema no, this man should be killed, sijui doing this to a woman, that man is a dangerous man. That is always reverse psychology.
ala, oh my days.
Naoni wale maboy wanaweza kupiga juu ya msichana bro. Mi naogopanga wase.
Kabisa. Kabisa.
Anaweza kushanda.
The fact that hapo ndio tulianza kuongea, mi kwa akili yangu nilikuwa like hakuna venye unaweza behave hivyo. Alafu the fact that kuna time kuna sister yangu aligetiwa pregnant na mwalimu wa high school, huyu mwalimu wa primary, mwalimu akamtoka nini.
Oh.
So kuna time nilimpeanga hiyo story na alikuwa like how dare he, like niko like hakuna. So kwa akili yangu nilikuwa najua this is a good person. Yeah. Nilikuwa like but sikuwa imagine ati atawahi fanya kitu kaa hiyo.
But mtu yeye amechange lifestyle yako, si ndio? Your life has completely changed.
Mimi hata sikumbuki venye nilikuwa naishi bila mtoto. I can't remember. Mi si mtu wa sherehe, sifanyangi hizo vitu. I'm so happy to lea my baby. Like na feel kama I was meant to be a mother.
Oh, so haja change life yako.
Like na feel sasa hivi this is what I'm supposed to do, to raise this baby. Yeah.
Oh.
Juu mi sikuwa mtu wa sherehe, nilikuwa na spend most of the, kama sifanyi kazi niko home. Kama sifanyi kazi niko home. Yeah, sikuwa nakunywa ama kutumia anything. So nilikuwa like sasa niko happy ku raise mtoto. Hata watu wakisema oh unajua life ina change, mi life yangu sasa ni mimi plus mtoto.
Mtoto.
Haya, sawa sawa basi. Mimi I think I'm good. Maybe kama these guys have something to add. Mimi zangu just to say
Novi uko na mambo?
Ah, zimi sina mambo hadi.
Jeff.
asante sana ya kuja Chizzi manze. Asante sana ya kuja Chizzi. Aka toi tuna hope one day one time kanakuja kugrow kaone vile madhake alisema ile time kalikuwa like 2 months old.
Na lakini akakumbushe nilikuwanga nakashikanga akiwa kadogo.
Eh?
Unakumbuka nilikushika ukiwa mdogo?
Chunga jo Kerry asikutumie message hapo ndio. You know you never know with men. Eh?
Mimi hawezi nipata.
Eh.
Aza kuDM akwambie bro challenge bana,
Yeah, like I think yeye Kerry kitu anafanya, kitu
Eh.
challenge.
anaogopa ni responsibility. Ako like niache kufanya hizi vitu sasa hii pesa iende kwa mtoto. Like sijui, mi nilifikiria hivyo ndio yeye anafikiria.
Ah, no. Responsibility, unajua wewe, you're not like I would say you're not like madema wanaga job. You already have a job.
Yeah.
So mkikuwa wawili responsibilities zinakuwa. In fact hata hazichangeigi. You know, tu me I'll be paying rent, you buy food. So joto hiyo wanakula tu ile kitu mnakula kwa nyumba.
Na kwani hata mtu yeye anatumia nini hiyo?
Mimi nashangaa. Si ni ile do ya net tu.
Hii sembe tunapigaga hapa hivi In fact, hata mtoi akikula bado itabaki tu. Watu wanakulaga, hata mtoto wangu bado anakulaga kasembe kadogo. Kasembe kadogo. So I don't think the responsibilities.
Ni responsibilities.
Ni
Ni nini?
Ni unaona ni unaona nini kama si responsibility?
Ni nini ingine? Sai hana responsibility.
Ah, hapana, given his behavior, I think ni ule jamaa tu wa kudinya mademu.
Oh.
And then akishamalizana na dem, because kuna wase wanakuwaga hivyo.
Ana maji.
So dem akarudi amwambie, after we did this I got pregnant, whether he has money or not. Si mambo na responsibility.
Oh.
Juu si mtu wa kwanza nimesikia hivyo. Kuna wengi mzee, mafadha Abraham Buddha. Wako wengi sana, unasikia mtu ako na mtoi kwa kila estate Eastland. Na watu hiyo wamegrow, na watu ni wakubwa. Na jamaa bado ana roll tu hapa taona watu ikawa saba. Ako na mtoi mmoja, ako na mtoi Kayole. Kuna wanaume wanakuga tu hivyo, yeye ni kukula tu dem. Hata huyo dem afanye nini, atamtoka. So I think Kerry is that kind of guy. So my advice hata kwa ile episode tulifanya ilikuwa use a condom.
But mimi nitamwambia
You know that's the way you are, then it is good to protect yourself. Sababu inakuwaga mbaya sana. There's a time nilikuwa, wacha tu niwatoe kidogo kwa hii story. The time nikiwa kwa radio nilikuwa nasema if Barack Obama's father was alive, would the father be proud or ashamed of Barack Obama? Because alikuja akiwa senator. Eh?
Proud.
No, ashamed.
Ashamed.
Eh.
Juu alimtoka.
Eh? Alimtoka. Eh, juu alimtoka pia. So it is good that he died mtoi akiwa 3 years. Because mtoi alikuja akakuwa president na ulimtoka.
Na ulimtoka.
No matter what he did, angekuwa tu ashamed. Sababu zile vitu zote Obama ameachieve kama
Au
hauko. So dunia itakuangalia kama wale majamaa urukia mtoi yako success, ako successful.
si hata hiyo ni kama tu history ya Diamond pia na mokoro wake na mzae wake.
Yes. Diamond pia mzae wake alimtoka pia.
Mzae wake alistep, alafu sasa baadaye ndiye anataka kurudi.
Yeah, that's why nilikuwa na insist kuuliza Fei hivyo. Mtu akikuwa successful, what is your plan? Because they will always come back, whether you like it or not. They will always, always come back, the fathers.
Mtoi akiwa successful, yeye amekuwa successful.
Kivyake. Okay, sasa basi, wacha tukamalizia hapo hivyo. Nasema thank you very much kwa kila mtu amewatch. Tutakuwa tunaongea na Fei in case Kerry atajitetea, tutakuita tena tujue kama ni ukweli.
lakini Rapture, unajua labda ni juu Kerry ajui ako na katoi kapoa ndio maana anahepa.
Haka tu iko bien.
Sasa si ashajua.
Ashaona hadi picha.
Hajakaona, si ndio?
Ashaona mpaka picha.
Ashaona picha.
Unajua kuona picha huwezi kuwa zile za kuna hii sasa hii.
Hapana, picha huwezi nini. Lazima ushike mtoi wako umfeel.
Sasa atamshikia wapi?
Juu hata wale wasioga wanatoka watu. By the way, Kerry is a funny character. Juu hata wale wasiowepa watoi, they come at least once anashika mtoi wake and then go.
Huyu si wangu, anahepa. Anakuja anamshika anasema hii huyu si wangu.
Mimi pia mimi ni sure hajashika huyo mtoi.
Wewe jua mi nilibeg Kerry kuja hosi aone mtoto.
Na hata si do kumuona tu.
Nilimwambia kama una do kuja basi uone mtoto. Nilimtext kama 1 million messages.
Woi. Kai.
Nilimtext messages mingi.
Ni juu yako anajua. Sasa acha tu mwambie ako na katoi kapoa akuje.
Mzee. Akatoa fiti sana. Manzee Kerry jo hata toi
Akona jeans fiti uboy wetu manze.
Ai.
Ukiacha kasafe manzee it's going to be so bad. At least for the first one wa 8 years we ashaenda, but now you have another chance.
Wewe hujui kama uko London anawapindua tu bado ukimwambianga story ya huyu.
Sasa huko katamnukia baba. Huko si kaa huko. Huko huwezi ndio ukidinya dinya mademo ovyo ovyo.
Huko sasa itakuwa ni mbaya.
Huko hivyo ni mbaya because unajua pia the law sometimes always catches up with you. Because the government also doesn't want watu wenye wanawachiliwa and then watakuja kuwa citizens.
Eventually lazima atatii mahali. Si ameachiwa God.
Huyu ndemo ameokoka, mi hata nimeona huyu ni mama mzuri sana. Ndio maana Kerry analenga because hauna kama neno unalea mtoi fit. I think that's why he's distant. But it is okay. Thank you very very much. Tupatie maoni yako hapo hivyo chini. Unajua hii podcast yetu pia we have people who comment and say I know this girl. So you're going to read the comments maybe uone wale watoto kwa pale hivi chini.
Yeah.
Na kama wewe unajua huyu dem ama unajua Kerry ama you know the story about what we are talking about, tuachie comment pale hivi chini. Itatubamba mbaya sana. Nimesema thank you very very much. Itabidi tumrelease juu ni late na ako na mtoto mdogo, aende akamtake care. But Kerry manzee, nimeona mtoi wako manzee ako fiti jo.
Kerry pia ni Kerry ama Kelly?
Kerry Martin.
Kerry, oh.
Kerry Martin.
Kerry pia yakidai anaweza mwalk. Atupatie side of the story.
Kerry unaweza muoka.
Ndo asiseme oh sikupeana side of the story nini.
Ndio hivyo sasa.
Yeah.
Ndio hivyo. Kerry, so kama uko interested unaweza muoka pia, lakini mimi tu information ile naweza kupatia kutoka vile nimeona mtoi wako nikatoika fiti.
Na wish all the best, unajua, in life.